Different. If Cindy can insult even your own mother, your own mother.
Wachini wachini mtoto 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 was mtoto mambo ya kambo necessary?
You are sharing the mimi na babangu kuna wanawake watatu. Na siwezi kuwa rafiki ya wewe. Kama wamenidharau mbona niwapende? Na si wana share the same father. So mama yake Cindy anakanyaganga hadi mama ya Evans. Anakanyaga mama ya Evans mara ngapi kwa TikTok? Anatoa uchi hadi mama Evans venye analala, hizo vitu zenye anatoa kwa bado Evans anamteteanga Cindy. Eh? Mimi nitakanyaga huyo mtu.
Ah, umejua
Mimi kwetu akitaja comment section, mandugu zangu naye ni true walevi. Nyumba mimi si kupanua kuma kuchokora na cucumber. Cindy amefanya hata cucumber skuli. Alitomba akabaichezea mama yake nyumba. Mimi hiyo wakati mimi nilikuwa nafundisha. Yeye akichokora kuma mia mia, kuma nono, kuma nyeusi mia mia, alifaulu akajengea mama yake nyumba, which is congratulations. Mimi Nyakwar Janeko nilikudiko na watoto niliwachiwa, nilikuwa nasomesha hiyo
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
nono mia, kuma nono konde mia, kuma nono konde mia, kuma nono konde mia, mnanipima nayo. Kuma nono konde mia, kuma nono konde mia, mnanipima na vitu za dunia. You people, are you serious? Are you serious? Ati ni evidence. Mi kutombwa as long as hakuna mtu ambaye mwenye ananitomba online. Where is that concerning that lady? As long as sijawahi ona, hamjaiona nimeweka kamera, ninasema tomba namwaga dhako wiye ng'ich katere. Kichwa kama kuma yake, kichwa baridi kama kuma. Takukanyaga.
Kwani kuma inakuanga baridi ama nasikia nini?
Mnanipima na vitu za dunia. Baridi. Thank you babe. Bro nyone. Cindy anawathreaten maisha yenu kwa hii TikTok. Ati akaanza kukanyaga watu wako na views 4K with no, hakuna hata kitu anaweza ongelea kunihusu mimi Cindy. Hakuna, apart from insulting my kids. Na ninatombwa na ananipeanga jina juu anajua siwezi tombwa na broke man. Natombwa na mechanic, a person with brain. So anajua hawezi niwekelea umalaya, kutombwa na kijiko, kuweka mwanaume kila saa. Wewe kuja hapa ama kwa nyumba yangu, ama uami ama kwa nyumba yangu, ama uami leo, ama unaama kwa nyumba yangu, ama unaama leo wewe, unaama kwa nyumba yangu, unaama unaama kwa nyumba yangu, leo unaama kwa nyumba yangu, kwa nyumba yangu leo unaama.
Hii TikTok ni mimi niko normal sawa.
Mimi huwezi nipima na vitu za dunia.
I'm the only sober person.
Unaama kwa nyumba yangu. Mwanaume akishaona kuku, bebe nisamehe. Hata mkiongea ndio ubeba nafagia. Bebe mjinga anaweshika kifagio. Bibi yangu broke man. Bibi yangu mtu wache. Bibi yangu mtu wache. Mtu wache. Enda ama kwangu. Suame. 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 Suame hapa. Mnanipima na vitu za dunia. Comment section. Mnanipima mimi na vitu za dunia. Mko na akili kweli? Mnapima Nyakwar. Habra nyono, acha nikunywe.
Nani amechokoza huyu guys? Nani amechokoza huyu?
Ati unaniita Jusa. Mimi ni Ajusa, I admit. Lakini Ajusa kuma yake iwezi jando. Iwezi jando. Uko unajiona we ni mdogo, lakini kuma inakaa gorogoro 10 ya mahindi. Aha. Hata si unakuanga na which sweetness. Watu wanakuambia sweetness. Sweetness kuma inatombwa hadi na yiena. Useless woman. Anajikompea na mwanamke anamka asubuhi anaenda Bama, very busy lady. Umekaa kama mjinga. Mimi huwezi nipima na vitu za dunia, comment section. Please. Angalieni mwenye mna compare na mimi. Mimi sio ugasia. Mtu anajiweka hali ya juu na ikifika end month. Mimi namba yangu hapa.
Tangu niingia TikTok hata enda month ikifika. Mtoto akiwa mgonjwa kwa inbox ya Snow White. Snow White, mtoto amekwama nyumbani. Please nisaidie, tunafea mtoto ni msick sana. You cannot even manage to take your baby to the hospital. Mnanipima na vitu za dunia. Rent imefika. Sijalipa nyumba. Sina hii. Mimi. Ndio mnanipima na vitu za dunia. You people. Mnanipima, mnaniona nimeweka namba hapa. Ama mimi na support wangu genuinely. He? Mtu amenona, ametusi watu wanaona hadi God akamwekelea matako boxi, enda nayo. Wacha nikunywe maji. Nikunywe maji. Ati Cindy, who is Cindy in my life? Anatusi everybody. Who is Cindy? Who is Cindy? Vitu za dunia, hata nyinyi comment section vitu zenye anafanya, hamwezi fanya. Na and you know very well. Vitu zenye Cindy anafanya mnaendanga tu kumcheck. Juzi ameweka kamera kando eti anatombwa. Ni tamu, ni tamu mbwa. Hakuna mjaluo mwanamke mwenye anaweza behave the way you are behaving with men in your house. Una traumatize even your mtoto. Kila leo baba kwa nyumba, kila leo baba kwa nyumba, kesho baba kwa nyumba. Mtoto leo uta huyu anko, kesho ita King Master baba, ita King Master anko. King... Mtoto atakonda. Una traumatize mtoto. Umenitusi umbwa. So sina nini? Sina mod leo. Moderator kuna hapa. Iko ama kuna? Kama niko na mod uniambie, nataka kukanyaga huyu msichana leo. Uko na mod ama kuna hapa? Amtake kukwambia udemu kweli. Hey, kijana ya Kayole. Unadu?
Na nini na mimi I was born to suffer.
Hey, tena kwa
Nataka kununua gari nyingine, so nafanya uwizi hapa.
wizi. Unanunua gari ingine ya pili tena.
Ah, si gari nini, matako ya Cindy. Alisema gari yao matako ya Cindy.
Matako yako nayo ni gari ya Cindy. Matako yako na gari ya, but niliona gari yako si matako ya Cindy. Ile gari siko tu poa.
Wo mai ona Cindy akisema congratulations hii TikTok. Mai ona Cindy akiandika chini congratulations ya mtu.
Sijaiona akiambia mtu hata ya mwitia litusi. Ananga congratulations huyu mwanamke. Kwa appreciate tu mtu. Ananitaje eti Nyakwar anachekanga gari ya mtu. Au kana cheka gari ya Collins na mimi nilikuwa na kolaki by gari yake. Gari ya Koloni nipelekanga hadi Mtoiosi. Hizo ujinga hadi mimi hadi Kolo akitaka kubuy gari aliniambia. Na siku ya kwanza niladanganya watu TikTok. Kolo amebuy gari poa sana. Mimi I'm the first person kudanganya Kolo ako na gari. Mimi tena niende nacheka nini na mimi mwenyewe ukiona kitu naendesha masekuete. Gari yenye Kolo alinipata nayo inafanya hakuenda la kapanga la kupungulu. Gari ya ibu yenye Nyakwar ko nayo ukipeleka car wash kiti inanuka tu kuma. Mbona nicheke ya Kolo? Kiti ya gari yangu inanuka tu kuma. Ni mnaniambia nini? Mnanifananisha na vitu za dunia. Nimeona leo Kawera amempost kumamia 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 kumamia.
Huyu ni nani amekuja?
Kawera huyu amesahau mali ametoka. Suka wewe usiletewe shida. Tunachamba kidogo.
Eh, kama mnachamba acha
Nasikia wewe ni brand ambassador.
sawa Nyakwar.
Brand suka, brand ambassador. Suka.
Brand gani? Brand mwenye hajui kizungu.
Brand ambassador na una post Cindy unaweka kumamia mia kwa status yako. Sasa brand inatokea wapi?
Brand ambassador gani?
Pia wewe Kawera ni mchokozi. Anasema kwetu hatuna nyumba.
Huyu
Yes.
Kawera angekuwa na sura mzuri sasa angekuwa shapata.
Mimi kwetu hakuna nyumba. Si unaona ameenda kwetu, hajai kanyaga hata kwetu. Kwetu hakuna nyumba. Unaona hana kitu za kunitusi nazo. Anaita kwetu, brother zangu ni walevi, which is mnajua ni walevi. Vitu nimewambia kwetu hakuna nyumba. Nilikuwa na competition ya kujenga. Kazi ya babangu ilikuwa gani? Adenye mamangu nakose kumjengea nyumba. So mamangu anaishi wapi? Hiyo hiyo anaishi ndio kwa nyumba ya mamangu. Mnataka nijitombe niuse kuma, niweke mamangu nyumba ya laana. So niende nilale chini, nitombwe, niuse kuma mia mia, nimsanye nijenge mamangu nyumba ya laana. Mamangu ataishi kwa hiyo chafu. Yes, I don't have pride. Hiyo ya nyasi hiyo kama ni ya nyasi, that is our home. Na sinaendanga usago. Naonyesha macho zenye tunaishi usago kwetu. Nyumba za macho. Nani mimi Nyakwar huyu dema nafikiri I have pride. Sinanga pride mimi Nyakwar. Mimi naendanga usago naonyesha kenye iko. Nyumba kama ni mbaya naonyeshana. Ninaficha nini? Why? Because Kila family iko na shida zake. Nani familia nani iko perfect? Familia nani iko perfect? Familia nani iko perfect? Yeye alipata wakati anauza kuma amejengea mama yake. Mimi hiyo wakati nilikuwa nasomesha watoto wameshamaliza shule. We are two different things. Mwambie ni Gasia hivyo kuma imejaa inakaa kama teo. Kuma imebeba mboro, mboro elfu. Huyu akifika mbinguni Mungu amwambie panua kuma taja. Kuma itafanya hivi Onyango, Omolo, Otieno, Njoroge, Ouma, Odhis. Afike mbinguni ataje kuma yake yaanze kusema vile imesafa. Kuma itajaza Wafula, Njoroge, Omolo. Mungu, Mungu unataka kustaki Cindy. Kuma yangu wamechezea nayo vibaya Mungu. Huyu Cindy ametesa kuma Mungu.
Aya, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Kuma peke yake itasitaki Cindy.
Maji kidogo, maji kidogo, break maji kidogo.
Sauti nano kalama nyakwara aparo harawa mama. Sauti nano wukusiawe.
Comment section. Hati mnaguziwa watoto wetu ni walevi. Si nimewahi waambia. Anafikiria hizo ni vitu geni kwenu. Ndugu zangu ni walevi. True. Hadi wanalala chini ya gari. True. Ukweli.
Hey, mimi siku Cindy alinistua, ni siku Cindy alitusi Jennifer ati watoto wake wako na ukimwi.
Manyumba zetu.
Hiyo siku sijaisahau.
Na wewe umemtusi Evans anamtetea na Evans ndiye anakanyagwanga kama burukenge. Evans anatetea Cindy Kolo na venye Evans anakanyagwa
Wacha nikuambie Nyakwar niko kidogo kidogo, nipe microphone. Kuna kitu hujaielewa hii TikTok. Cindy akitusi mtu, Evans kwake iko sawa na Evans anashangilia.
kabisa. Ukweli.
Mtu akitusi Cindy, Evans na sura imenona kama matako ya nani Diana Rose, anakuja kusema tio sasa hiyo umefanya vibaya, sijui my sister my blood, sijui my blood my foot. Mimi niliambia Evans, don't dictate the weapon an opponent is going to use against sister yako. Kama sister yako anatamba mtu na familia yake na mama zao na baba zao. Evans anakuwaga hivyo. Cindy kitusi mtu, Evans anaweza sangilia juu mpaka juu ya viti na meza. Evans anasangilia. Mtu akitusi Cindy sasa inauma Evans.
Very true.
Niliambia Evans, mimi double standards usiwezi niletea. You are not my equal.
Thank you.
Hawezi letea double standards. Hivyo ndio anafanyaga kazi. Continue.
Unajua na Cindy anakanyaganga Evans hadi comment section inahurumia Evans. Siri yote ya kina Evans kwa nyumba ya kina Evans ana expose mama Evans online na bado Evans anamtetea. Hata saa zingine naulizanga kama Evans ako na akili. Huyu ana exposing hadi mama Evans, hadi mahali mama Evans analala. Mali kila kitu hadi nyumba ya kina Evans. Hadi ukipata Cindy anatukana Evans anapepua hivi. Uweze jua kama Evans anaweza tetea Cindy online. Anakanyaganga Evans Kolo. Hadi venye kuwa hakuna kitu. Evans amecharazwa hadi na mama yake vile Evans alitoroka Nairobi, vitu zenye Cindy anatoa kwa mdomo yake akicharaza Evans. Hadi mimi nahurumianga Evans. Na unapata ukikanyaga Cindy, Evans akupali. Nilisikia hadi Evans anakuambia Tikolo nitakupiga ukipiga Cindy. Evans tumia hii. Mtoto wa mama wa kambo hakuna siku atakurespect. You are sharing the same father, but the mother is different. If Cindy can insult even your own mother, your own mother.
Wacha
You are sharing the mimi na babangu kuna wanawake watatu. Na siwezi kuwa rafiki ya wewe. Kama wamenidharau mbona niwapende?
mtoto was mtoto mambo ya kambo necessary?
Na si wana share the same father. So mama yake Cindy anakanyaganga hadi mama ya Evans. Anakanyaga mama ya Evans mara ngapi kwa TikTok? Anatoa uchi hadi mama Evans venye analala, hizo vitu zenye anatoa kwa bado Evans anamteteanga Cindy. Eh? Mimi nitakanyaga huyo mtu. Mimi kwetu hata akitaja comment section, mandugu zangu naye ni true walevi.
Umejua
Nyumba mimi si kupanua kuma kuchokora na cucumber. Cindy amefanya hata cucumber sikuli. Alitomba akabaichezea mama yake nyumba. Mimi hiyo wakati mimi nilikuwa nafundisha. Yeye akichokora kuma mia mia, kuma nono, kuma nyeusi, mia mia, alifaulu akajengea mama yake nyumba, which is congratulations.
Mimi Nyakwar Janeko nilikudiko na watoto niliwachia, nilikuwa nasomesha. Hiyo pesa hata maybe mimi pia ningesajengea mamangu nyumba. Sasa hiyo nyumba yetu yenye iko hivyo, hiyo ndio hata tunaenda kesho nitaonyesha venye ni chafu, venye nakaa. I don't care about families because what Nyakwar is going through, kuna mwingine pia angependa kujenga mamake na hana pesa. Unasikia? I have so many things to do. Hiyo yenye iko bora mamangu anyeshewi na mvua. My mom is sitting. Shida ni gani? Mliona venye amenona. Amenona kumaanisha ako sawa. Nyumba ni vitu za dunia. Kiwango yangu ya pesa si lazima nikuwe na nijenge mamangu millions na sina. Hiyo kidogo yenye nilipata ndio nilimjengea hiyo mabati yake kidogo yenye ako nayo. So about my family, sisi wasitue. Nishawaambia my all story yangu kwa TikTok. Nobody don't know my story. Yes, ulevi nayo ni ukweli, wanalewa. Kitu ingine mupi ametaja ni gani? Hiyo family yangu ametaja tu nyumba na walevi. Ana evidence ingine. Mwanamke akisha kunywa pombe anaitisha mbaro by force.
Ineno Nyakwar, nipe microphone tena kidogo.
Hey,
Wacha nikuambie. Unaona hii TikTok. Mtu afai kukuambia fulani ana akili, unasikiza tu venye anaongea. Umejua nimekuja kupata kwamba Cindy ni yule mwenye, yani she thinks people are competing with her.
unafanya bwana. Mimi ndo natomba bwana yangu, mimi sitomboangi.
Nyakwar, wacha ni nyamaze kidogo, nyamaze kidogo, nyamaze kidogo.
Mimi ndo mubi. Hey.
Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke mwenzangu. Na most of the time wanawake mnakuanga na wivu ingine for no reasons. Mtu anaona ni kama mna compete. Sijui mama yako hujajengea, mimi nimejengea yangu. I'm like, nyumba ya mama yangu inakuhusu aje? Okay? Number two, sijui oh, we bado unatembea miguu, mimi naendesha gari. I'm like, where is the competition? Competition inakuanga ilitoka wapi? Sijui wewe umejua, sijui uko Kayole ni Kodonom. Saizi umejifinya kwa nyumba ya sitting room, nikifanya hivi na stretch na naguza wall mbili, ati uko Donholm, ati unapanda lift.
Wacha Kolo, I will never compete with this lady. No matter atanitusi, I don't have anything.
Hai.
Niko na akili kushinda Cindy. Akili niko na hata Kolo anajua niko na Cindy. Cindy is not my ule hapana.
So sija kidogo tu, kidogo tu, hapo kidogo.
Ule dem hapana. Ule dem aliuza kuma hadi kuma badala imsaidie ondoe ikatoka kwa kuma ikajaza kwa bongo ya Cindy. Na ndio kwa maana anadeliviwa. Mwanaume pia amepewa kama bega imeshachora M. Kila saa
So
amedeliviwa mzigo yenye hakuna. Amedeliviwa mzigo, mtu anakohoa 24/7.
sikiza kidogo, Nyakwar,
Ameshadeliviwa shida. Huyu ananiambia nini?
Nyakwar.
My man, which man are you telling us in TikTok?
Sasa umejua
Umedeliviwa kama osigo. Mtu anararua chakula na wewe. Watu wa TikTok saidieni Cindy. Changeni, pelekeni
kidogo kidogo kidogo, Nyakwar, ebu kidogo tuchukue break kidogo. Ebu kunywa maji, kunywa maji kidogo,
Abro nyone. Mi leo si Collins. Wewe umezoea unakanyaga unajibu polepole.
kunywa maji, kunywa maji.
Adwa nyone kawuono. Abro nyone mpaka heshimu watu wa Kayole. Nitakanyaga Cindy. Mimi Cindy is nothing to me. Yes. Cindy is nothing to me. Mnaniambia nini nyinyi watu? Cindy is nothing to me. Mnanipima na vitu za dunia. Venye mimi sahii amefuga makucha inatoshana hivi na kuosha kuma jui. Makucha sahii ni competition. Mwanamke unafuga makucha na kuma hujui kuosha. Unafugia nani makucha inatoshana? Cindy ni mchafu, hakuna mtu mchafu kama Cindy. Pi makamasi pi aurukudwapo. Api kuma mkono inanuka kuma. Mnanipima na vitu za dunia, you comment section. Cindy mwenyewe mnasemanga hata akiwapea chakula mwezi kula na mkono. Mnanicompare na kuwa is a very neat lady, very organizing woman. Mnanipima na vitu za dunia. Mtu ameuza kuma hadi akili imeruka. Ndio mnanipima na vitu za dunia. Mko na akili mkinipima na vitu za dunia. Mtu anachukua beseni, anaweka hivi kweli. Anakojoa, anaenda anamwaga kwa nyumba. Mtu anachukua ngoja yenye imemaliza 30 years, anaoza ngoja inanuka kuma.
Haya, haya, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji kidogo, kunywa maji, kunywa maji.
You people, mnanipima na nani? Mnanipima na nani? Mnanipima na Cindy kweli?
Kunywa maji.
Malaya wewe. Ken uko hapa ama uko hapa? Uko hapa. Ken. Ati evidence. Mimi age yangu mahali nimefika. Hata ulete kolo unapiga ngoma haya, piga ngoma kwanza.
Ah, nimekwambia ukunywe maji kidogo. Nataka ukunywe maji na upumue
Wajaluo tunajiheshimu. Comment section.
30 seconds alafu turudi.
Sisi Wajaluo we are very organized lady. Very organized. Wajaluo ni wasafi, si wadanganyi. Huu mwanamke ndio amefanya mkatuchukia. Huu mwanamke kwa hapa. The way ana behave imefanya mka lower our standard. Please forgive Luo ladies in this app. We are very organized. Even our houses is very clean. We are very organized. Ladies, please msituchukie juu ya Cindy. Ule alishauza kuma hadi akili imeruka. Uoni anaenda hadi kwa nyumba ya girlfriend kuchukua mwanaume. Uoni mbona utumie akili, mbona wanakudelivia kitu yenye maisha ground? Yaani umeenda kwa nyumba ya mwanamke kuchukua mwanaume hadi underwear imebaki unaletewa kwa gari, enda nayo yote. Ujiulizi mbona ulideliviwa mwanaume kama au ule dem alisa sense danger. Akakudelivia mtu kama man. How can you have audacity to come into my house? Example, I'm living with Collins. You are dating Kolo. You have audacity to enter into my house to come and take Kolo. Kama napenda Kolo. Naweza kukukanyaga mwanamke kwa hiyo nyumba yangu. Ule mama ni venye alichoka kakudelivia bwana. Bwana Saida ka kidogo. Osefuala dichwa full bowl. Yes. Halafu tena uko mbele yetu tunakuonea wivu umeolewa. Umeolewa na nani? Afadhali sisi tumeolewa na tunaficha basi ni ya kutana sasa hii naenda kumtoa nimtombe nimrudishe huko. Hey! Si eti niko na yeye kwa kila mahali na ninapiga kama gunia jua. No! I will never date a broke man in my life. Umesikia? Na kunguni imejaa kwa nyumba juu ya kuma. Panti anajaza ndoo. Mwanamke kuoza panti ni shida. Panti imeleta kunguni. Kunguni chala chwarne od dhako. Dhako lil kabuoe. Kunguni. Kunguni inaua Mungu mama. Mwanamke mchafu unaweka makucha na uko mchafu. Katikati ya koma yako hivi imeungua yote. Wewe unatengwa tu na watu wa maajabu maajabu. Huwezi tengwa na very gentle man. A man with brain cannot date you. I swear. I swear. A man with brain in this app cannot ask you even the name. Unatengwa na vitu imekulwa imetupwa ndio unaokota kama mzigo unaweka kwa nyumba. Kazi ni wacha nikunywe maji, ni tuko kwa dai olundi. I will never fear you. Utanitusi na watu wa kwetu ni walevi. I already tell TikTokers. Watu wa kwetu ni walevi. Nyumba sijaionyesha kama niko na nyumba ama tuko naye hatuna. Comment section. And I will run my pace. I will never compete with Cindy. I'm very busy doing my business. Ndiye namsumbua. Mara ya kwanza Cindy kukuja kwa biashara yangu, aliniuliza nimefanya aje. Nikamwambia wewe unaniuliza nimefanya aje. Si pia wewe ujaribu tu kama mimi hivi, fungua kama hii. Yaani nikamwambia fungua kama hii. Mwanamke aliona mbora ni maana kushinda kuflowisha pesa. Pesa yako naye venye anasifu hivyo na ikusaidii.
Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Are you my friend, my neighbor, or my enemy?
Kazi ni kunitaja taja.
Who are
Kazi ni kunitaja taja kila mahali.
Who are you?
Kazi ni kunitaja taja all the time.
Are you my friend, my neighbor, or my enemy? Who are you? Who are you?
Hamtaki kumwambia ukweli. Tamwambia ukweli leo. Mtaki kumwambia ukweli. Nitamtajia ukweli zote. Nitamtaja.
Kunywa maji, kunywa maji.
Are you my friend, my neighbor, or my enemy?
Acha nitoe nguo nibaki na
Who are you? Who are you? Are you my friend, my neighbor, or my enemy? Who are you? Who are you? What friend does best is to know his friend. What friend does best is to love his friend. What friend does best.
Karibu, karibu, karibu tena.
Atucharaza with action. Sikia comment section. Nicharaze akikula ugali. Amenyimwa kwenye birthday ya Rachel Tuoma. Mtoto alilia kwa nyumba mzima. You are going even where you are not invited. Aliona birthday Rachel hata hajamuita. Mwanamke mjinga ina Luoland yenye sijaiona. Mwanamke mjinga ametuaibisha kwa Luoland yenye sijaiona. Hadi unalilia birthday yenye hujaitwa. Birthday tu mwanamke alipiga kilio. Niti na bibi uko na akili kweli? Mtu hajakuita hadi birthday unalia. Lia hadi unaenda kuharibu mambo huko. Hata ungekaa kwa nyumba yako bloody fool. Kumaoteo. Andika, endeleeni kuandika hizi vitu zenye mnaandika hapa. Comment section ni walevi Ken. Hawa wanakuanga walevi. Si jana walikuwa wanamtusi kumamia huko. Wote wenye unaona wanajifanya walikuwa wanamtusi mia mia huko. Hata wataruka tu bado tena wanikanyage huko. Hawa tunaenda nao venye wamekuja nowadays. Usijali na comment section. Hawa watu sasa tunawabeba hivyo. Unaona? Wakienda huko watanitusi, wakiwa hapa watamtusi. So usijali hawa watu. Wewe usijali hawa. Hawa usijali hawa tunajua kuanda, lakini mwenye amekuja sana ndio unafinya. Unafinya kuma yake hiyo yenye hajui kufinya. Sawa. Mimi Nyakwar Janeko. Wacheni tu niwaambie tu leo kweli yangu ya maisha yangu. Kama Nyakwar hivi venye mnaniona. I run my own race. I don't compete with anybody. Ati bwana anamtongoza. Bwana mgani? Si atongozwe tu. Mwenye anaenda kutomba Cindy Simboro imechoka na dunia. Kweli ile ni kuma yenye hata unaweza mboro kuma yenye umepatandikiwa unaweza ivia. Mnajua hiyo kuma inakanga aje? Mimi mwenye nilikuwa natumiwa kila siku nilikuwa naona shida. So ni wanaume wenye wamekosa pali pa kuenda ndio waanze tomba ile kuma. Sisi Wajaluo we are very neat. Walai mmefanya siku hizi hatuna demand juu ya huyu takataka anaitwa Cindy Pieka. Cindy Pieka eti nimeomoka na kuma. Bado unatangaza hadi TikTok umeomoka na kuma. Kuomoka na kuma kwako unatangazia nani? Umeomoka na kuma unaambia nani? This lady think she will remain na pesa kwa maisha yake yote. Huyu mwanamke ni wa kucompete na kila mtu. Kayole anaita Mafi 24/7. Aliyekukupandisha anaweza kukusukisha anytime. Pride is what I don't have in my life. I will never compete with you.
Maji, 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 maji,
Hata nikienda pia unanikatizia kuongea.
maji.
Unajua nataka.
There is something I wanna say to you tonight, tonight, tonight.
Wewe pia nini sahi? Ati umebleach. Ati umebleach.
Continue, continue, continue.
Kuna siku Mmasai niuliza about bleaching nikakataa. Comment section. Nimebleach. Mumewahi ona mguu ya Cindy? Tofauti. Kuna mama Cindy anaenda kudansi Wangala na sote inafika hapa. Na sikumwambia. Kuna wamama walisema hii ndio mgongo ya Cindy. Na mbona Cindy anatukananga watu ni sura mbaya? Cindy bleaching ya mguu ilikataa. Cindy imesika tu hapa. Na mkono ya Cindy ni ngumu kama mkono ya elephant. Huwezi pima hata hii na mimi na Cindy, huyu Cindy wenyu. Hata ngozi yangu uliza, Cindy ananishikanga vile mkono. Ananiuliza nilizaliwa na ngozi inakaa aje? Nikamwambia mimi sitombwi ovyo ovyo. Omboro ya difference inaribu skin. Muulizeni kama sikumwajibu hiyo. Yes. Nani? Baba Awe. Baba Awe, can you calm down in a minute?
Mimi ni mtu mwenye niko hapa ku make sure uja diarrhea na uja dehydrate. Okay, uko hydrate, unakunywa maji.
Na kwa nini unani rule akili?
Lazima ukunywe maji juu umejua unaweza address mtu ufaint hapo. Na mimi sitaki kutoka kwangu saa hii usiku na kuja kukurescue. So lazima ukunywe maji kidogo kidogo. 5 minutes break unakunywa maji, sawa? Twende.
Na ngoma mingi ni za kazi gani?
Je, kufanya usilewe sana.
Mbona unapiga piga music sana? Shida yako ni gani Kolo leo?
Mimi ni DJ.
Unaogopa Cindy?
Nani? Mimi nakwambia mimi sina maisha, niko na kichwa kubwa, sina, niko Kayole kwa sewage. So mimi niko sawa. Mimi maisha yangu naonaga iko 100%.
Kumbe huku nje nyinyi mnaona iko 1%. Mnanifurahisha sana.
Kolo.
Anasipiri Nyakwar, huwezi ongea na yeye.
Kolo, ulikuwa unaletewa evidence ya brother yangu akiwa mlevi, so be careful na nyumba ya mamangu vile nakaa, sawa?
Labda Na wewe nyumba ya mama yako nani amepiga picha?
So
Aki nyinyi pia ulaure serious.
sisi nyumba ya mamangu mkiletewa comment section msicheke haki.
Kwani serious hivi?
Ni venye sikukuwa na uwezo ya kujenga, nilikuwa nasomesha. So mkiona nyumba msicheke. Imekaanga hivi side moja inaweza anguka anytime. Yes. Inaweza anguka anytime. Side moja hakuna. Yes, hata naenda nyumbani before mimi nitaileta live live. Wacheni na picha. Naleta live live juu anytime inaweza bingirika. Yes, iko kombo. I admit iko kombo. Yes, I admit. Lakini pia wewe ukumbuke kukuwa one woman army. One woman army. Mabradha zako ni walevi venye mambo hivyo wako wanaingia hadi kwa mkokoteni huko chini. So ni mama atakula ama ni nyumba nitajenga ama ni watoto nitasomesha. So nyumba nayo inakaa hivi, nitaingia nayo live live comment section. I will prove you. Sawa. I will prove you, you will see. Ni kombo. Ile nyumba ni kombo. Baba yangu alikufa kama jamaliza. Yes, na ya mama yangu inaitwa kanisa. Baba yangu alipima nyumba kubwa ikamshinda kumaliza. Kuna siku mvua ilikuja ikabeba mabati yote ikapeleka kwa bahari. So yote kwetu sisi si kuzuri. Hakuna haja mimi niwadanganye. Na nasemanga life life eti nimeonja nini. Si kuzuri comment section. Na mimi ni one woman army. Sasa mnataka nilise watoto, nisomeshe watoto wa first born, nisomeshe ama nijenge mama yangu nyumba. Mimi bora mama yangu amepata chakula ya kukula, asikufe njaa na asinyeshewe kwa ile nyumba. I think that is okay. So za kwetu hizi siwalaumu sana. Mimi nataka nitusi kimimi, si hata nyinyi comment section mtu anatamani kujengea mamake ni vile hamjapata pesa. So issue ya family hiyo ni kitu tu kutoka hapa tumezoea. So yeye alifaulu akauza kuma 100 amejenga mama yake, which is congratulations to that lady. Si akili pia tumia wache kutombwa, aweke biashara ingine tumtambue. Sio kila end month kupiga mafi na makamasi. Mwanamke mkubwa ni kujikojolea kwa siruari, kupiga mafi, kukunia, kuonyesha watu mafi. Cindy mwenye anakunia anatuonyesha kwa choo. Mwanamke amejaza suruali kwa ndoo zinanuka yote. Katikati ya suruali iko na tumafi. Mnanipima na vitu za dunia pia nyinyi watu. Mbona mnanipima na vitu za dunia? Mwanamke Cindy mchafu kuruka. Ule mama mchafu hata mnajua Cindy naye. Nyinyi wenyewe mnaandikanga Cindy naye wewe ni mchafu. Eh? Hata si kuna video ina trend kama anadenywa mbele yenu. Anadenywa anasikia msuri. Hey, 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 unamisa mimi kuma. If you are a woman with dignity, unaweza tambwa mbele ya kamera. A woman with dignity, unaweza tambwa na kamera. Mnanipima na malaya. Vitu za dunia. Mtu anapiga mafi na tuna watch. Analeta mafi kwa kamera tuna watch. Mnanipima nayo Nyakwar Janeko. Sasa huyu nani nani? Unamutiwa mwanamke mwenye hata hujui kufinya kuma. Mwanaume akikutomba kuma inakaa hivi. Hata pati kiwa. Sasa ingine jaribu kuweka kuma. Mwanaume apanue na mboro yake mwenyewe. Una type nini hapa? Olundi. Weka saa zingine kuma ikuwe kwa stable life. Mwanaume atoboe na mboro yake peke yake ndio tukutambue. Kufinya kuma yenyewe imekushinda, una type hapa mbele mbele. I had like a keypad lock. Used condom. Andika tena uone, utajua niko na moderator hapa. Leta kembele mbele utakanyagwa hata unajamaliza hata kutype usakanyagwa umeenda. Kwanza anaanza na muting alafu anakublock. Matako ndogo kama eulogy ya mwizi, kuma ndoo tano. Yes. Huyo mdem ni nyinyi mnamuogopa kumwambia ukweli. Cindy, look for something to do.
Haya, maji, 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 maji,
Look for something to do. Wacha kusumbua watu wa TikTok. Gift inarudi chini. Pesa kwa account toa, weka business. Utalisa mume hadi lini? Afadhali ukue na huyo wa mechanic anaweza kukupea hata 2 bob kuliko kuweka mwanaume kwa nyumba.
water,
Sasa hii mkono ya mwanaume inatosana na imekonda imeisha. Unapiga kijana wenyewe ngumi kila saa. Virago enda, rudi, kuja, chumwe. Mwanaume anakaa kama zombie kila saa, chumwe, enda, bapenda kwako, rudi, kuja, enda, kuja, chum.
water.
Huwezi niletea vitu za dunia wewe.
Maji, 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 maji.
No matter where we go, we are the lions in this kingdom.
Mnanipimanisha hadi mnanishia. Mnanifurahia nini?
No matter where we go, we are the lions in this kingdom.
Simu yangu haichaji mama nani? Ati wacha nikanyage. Ati wacha nikanyage mkongo.
Lion.
Unaniita mimi ni kolo kolo ati ema. Wacha niende nikanyage. Sasa mimi na Cindy nani anakaa mkongwe? Umenona mpaka siku hizi sijui unakaa aje. Mapaja nyeusi ti, bleaching imekukwamia, imekataa. Mimi bleaching imenikubali kila mahali hadi matako yangu. Bleaching yako imekukataa, una address ya kwara. Mwanamke mwenye anajua kuoga na kuoga nice mambo yake mbele ya watoto wake. Umewahi niona kwa hii live kwa TikTok niko na wanaume 10 wananidenya mbele ya mtoi? Umewahi ona nimeweka wanaume kwa nyumba yangu wananidenya mbele ya mtoto? Umewahi ona nimeleta different fathers kwa watoi wangu? Umewahi niona nikimisbehave siheshimu watoto wangu? Umewahi niona? We are two different things, malaya wewe. Umeuza kuma hadi uheshimu hata watoto wako wenye umezaa. Kuma unajua malaya ni malaya tu. Hawezi ona kitu ni big deal hata mbele ya mtoi wake mwenyewe. Malaya ni malaya tu. But kama umeingiza cucumber kwa kuma, you will never be the normal person. Juu unauza kuma life life. How can you be a normal person? Na unauza kuma life life. Yes, mnanipima na vitu za dunia. Mimi mnauza pombe yangu polepole huko na nyama fry. Mimi mtu najua kuamka asubuhi saa 1 niko sokoni na nyeshewa na mvua. Mnanipima na vitu za dunia. He? Akaunti yangu ya pombe peke yake, aenda ulize brother yake, aliona hadi akastuka. Kaunta peke yake ya pombe yangu, aone ni imebeba pesa ngapi pale. Mimi ni mtu nilipewa na TikTok nikaficha kidogo nikaweka biashara. Mnaniambia nini? Mnanifinya na mpima na vitu za dunia. Mwanamke anapiga mafi mbele ya watu, kupiga kijana wenyewe kila saa. He? Ano Kaluori, I will never fear you baby. I will never. Nitakukanyaga kupiga deki. Nitakukanyaga. Na ujue mimi sikuogopi. Venye watu wanakuogopanga TikTok, ati Cindy atakutusi. Si atusi. Si atusi hadi alete watoto wangu kwa screen. Si alikuwa analeta kila mtu anaandika watu wa Nyakwar beautiful. Si mlikuwa mnaandika huko. Akaleta mwenye nilikuwa natomba, kila mtu anasema, "Eh, hey, huyo jamaa ni mwanda sana." Mimi si date mtakataka mwenye jitumi. So I will never. Yes. Kuma yangu nimenyoa mohawk na nikavuta clitoris. Ninakulwa once in a while. Mbona nipatane na mwanaume mwenye ananibeba ufala? Yes. Kuma yangu ni unique, nimepiga mohawk nikavuta clitoris. Katikati ya kuma nimesuka matuta moja na nimeweka dye ya brown hapa katikati. Wale nimenyonga nao watawambia. Kitu unique, hata unaona before unitumie pesa, usa fall in love na kuma peke yake. Mnaniambia nini? Na itombu ovyo ovyo. Ni kitu unique yenye na wengi. Alafu unafika ni kitu itaandikwa kwa kamera, mguu huku Jesus, mguu huku Jesus. Tamba mimi bure. Hakuna. Nimeinvestia hii kuma kuitengeneza hadi kae. Si rahisi. Hadi kae kadogo. Si rahisi. So mimi sio mjinga kama yeye. Ana use body yake kuomoka. Yes. Mimi V1 tu moja peke yake inaweza niomosha. Ni venye sitaki. Umesikia? Madam Boss. So respect is paramount between me and you. Respect is paramount. Takataka hii. Mwanamke mwenye anajituma Nyakwar ako kwa kazi anapima pombe. Ako busy na walevi wake huko. Wewe uko busy unasika mwanaume makende kwa nyumba the whole day. The whole day kwa kiti kwa TikTok kutusi watu. The whole day look for something to do in life nyako. Time inasonga. You think utakuwa Young Mothers Union forever? Hakuna siku utakuwa Young Mothers Union forever. Siku ya leo imepita, ya pili inakuja. Look for something to do in life, Olundi.
Maji, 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 biscuit.
Wakati ulikuwa unatumiwa universe, pesa umepeleka wapi? Si utafute kazi, uweke hata biashara ya matumbo. Eh?
Maji biscuit, maji biscuit. Maji.
Ama uliwekea Don Gray, Don Gray ulishapeleka jela, akakurudishia 150,000. Kama ni Don Gray invest kwa mwanamke ni kuinvest kwa baba. Si utumie akili. Kolo mwenye mnatusi ya focus na bibi yake. Kolo ndiye analea bibi. Kolo huyu ndiye analeanga bibi kutoka. Na mimi hata tangu hata watu waanze kusema Collins ana depend on TikTok. Huyu kijana nilijua kabla hata zai huyo mtoto wake mwenye ako na yeye. Na always Kolo alikuwa ana depend on his own.
Hakuna siku Liza ambaye lisha huyu mwanaume. Na bado unapata anataja Kolo mwanamke kuma imejaa maji. Ana dress wenye wanajituma. Sisi watu wa Kayole hatulali kwa class.
Kunywa maji, kunywa maji,
Tunajituma na tunaishi kwa mafi. Na si eti hatuwezi afford kuishi kwa nyumba ya 50,000. Hata mimi Nyakwar saa hii nikitaka kuenda hata kwa nyumba ya 50,000 naweza enda. Si ati nataka.
kunywa maji,
I want a business yenye naweza nilipia hiyo nyumba wakati TikTok ita up inaweza enda anytime. So niende kwa nyumba ya 30K na sina knowledge ya biashara.
kunywa maji,
Hata hiyo siku hapa itaenda weke hiyo biashara yako kama una knowledge ya akili, is still nothing. Grow the business then go to a soft life. Kama business inaweza kukuletea kitu yenye faida inaweza lipa rent. Sasa ama I will never compete with Yugi. Yugi mako TikTok ka. Siwezi compete na Yugi.
maji,
Akili mtu wangu ladies, akili mtu wangu. Mtu asiwahi wapatie depression ya soft life ati nataka kwenda Runda.
drink water,
Runda na una kazi, you are depend on people crying all the time. Eh? Mimi sasa hivi Bravinongo amegonjeka one week. Huyu koloni alikuwa ananisaidia kupeleka hospitali. Nani aliona nimeweka namba mnichangie mtoto? Because mlishanifungua macho niko na business. Mbona nisichukue biashara nilipie hadi mtoto usi? Kila kitu kidogo kwa kamera. Hii.
maji, maji,
Nyasumbi ana simu. Munisaidie, Nyasumbi amepoteza simu na mtu ako na milioni kwa account. Hadi simu nachangiwa na watu wa TikTok kupea Nyasumbi na ni dada yako.
maji,
Uweze nunulia hata your own sister a phone. Brother zako wanakuja wamejaa nyumba. TikTok ndio amefungua na lia. Watu ni wengi. Watu ni wengi. Mimi sasa naishi na wasichana wangu wote hoteli uliza huko na wanakula na wanakunywa na hata wengine ni waloya niko nao hapa. Umesikia?
kunywa maji, kunywa maji,
Wewe hata uone mandugu zako wamejaa nyumba huko TikTok. Yee, watu ni wengi. Watakula nini takataka hii na umejaza milioni kwa bank? Huwezi pea hata familia yako nafasi ikujazie nyumba. Mimi wanalalaga hadi hapa sitting room. Ni venye wengine wameenda kutembelea mama yangu. Mtu ni mchoyo hadi nyumba ya matako yake. Unaniambia nini? Mnanipima na mwanamke sitinji. She's not even a giver. Mnanipima nayo mimi.
kunywa maji,
Umekuja na njia mpya ati kuwa kina Nyakwar. Mandugu zake zote ni walevi. Nilishaambia TikTokers, mimi nimetoka kwa family ya Seda. Mandugu yangu wote ni walevi. Sio ni kwao. Unawakumbusha kenye niliwaambia. Sio ni kwa TikTokers kujua mandugu zangu ni walevi. They know. I've already tell them. Unarudia maneno moja mara 10. Eh? Nyumba ya mama yangu naye inakaa hivi. Juu baba yangu ndio ni mistake yake. Nyumba ya mama yangu kwenda kombo. Mimi hiyo sasa mimi niingilie wapi? Mimi nafaa kujenga. Eh? Na nitajenga tu nikipata pesa hapa mbele. Nitamjengea. Nitamjengea. Nitamjengea very good house bila hata ya dhambi ya kuma. Nitamjengea. Nitamjengea mama yangu nyumba. In Jesus name. Kama nimesomesha watoto wa dadangu sahii wako happy, wako nyumbani, wako na certificate za form 4. What about kujengea mamangu nyumba? Nitamjengea. Hizo ndio mnataja hapa TikTok eti ndugu yake ni walevi na wana nyumba. Mamangu wana. Ninaenda Kisumu utaona kwetu mtacheka comment section. Nyumba ya ndugu yangu iko na panga moja, ile ya kuwekelea pum. Mutacheka bila sisijali. Wana ni wadanganye. Satuna sijatoka kwa family ya utajiri. Kwa ni walevi sana. Mama yake hana nyumba. True. Msiseme si true. Andikeni true. Flaqo anajengea mamangu, kwani mamangu amezaa mama ya Flaqo?
kunywa maji, kunywa maji,
Ama hujui kwa kina Flaqo na kwetu ni tofauti. Mama ya nyanya yake na nyanya yangu ni tofauti. So Flaqo wache kujengea nyanya yake, ajengee nyanya mama yangu. Kwani Flaqo ananga expenses za kufanya?
kunywa maji. Watu wapumue, watu wapumue.
Eh? So I will never fear Cindy in my life. Jana aliingia vita si yake. Akatusi Jennifer kweli kweli. Anajikompea mimi nimpende. Nitete Mjaluo mwenye hana heshima. Hauna heshima kwa mimi. Eh? Kama ulikuwa rafiki yangu na unaingia kwangu na mimi hata kwako sijai kanyaga. Ulikuwa unakujanga kufanya nini? Kuchukua ngombe zangu uende uroge. Hadi siku hizi simwagi mafuta mafuta. Tangu upande na ngombe yangu mafuta itoki kwa kuma. You think I'm happy? Eh? Hata nashindwa kuenda kwa mwanaume kumpea kuma. Unaogopa? Sijui ulinifanya aje na ngombe yangu naweza kwama na mboro kabisa. Niwache watoto yangu nikwame na mboro. Kola niweke news yenye sijaiona. Eh?
Tangu uchukue ng'ombe yangu hata kulala na mtu sitaki. Juu nafikiria unaenda unataka nikwame. I don't sikuamini wewe. Sikuamini wewe mwanamke. Ulipatikana na pondi ukipiga ng'ombe yangu picha ukapotea na zingine. Sijui kama umenifunga nazo niende nikwame na mboro. Umefanya ninaogopa mboro sana wewe. Na pondi anapata mtu wako kwa bafu ananiambia mama, mama. Usini nimesimama huko Cindy anafanya piat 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 mapicha zako. Kwenda kumuuliza mbele ya Evans ananiambia I'm sorry. Huyo si mchawi mkubwa.
Commercial break. No, bwana uko rudi.
Ameiba ngoda.
Nyakwar, how are you? Hi, bro.
Hi, how are you, bro?
I'm fine, thank you. I'm fine.
What are you doing? I'm to Mathare. If you know Mathare, I've been to Mathare Hospital. I've taken injection, plenty injection from there. You are telling me of Kayole.
No.
Kayole is just where when people finish madness, they transfer them to Kayole. It's just opposite where the mad people are. You understand? So you are just saying opposite my address. Yes, now.
Umemaliza? Are you done?
Why are you bitter like this with that?
I'm not done until you are done.
Why are you bitter like this, Watermelon? What is wrong?
Nyakwar, I'm not bitter now. It's the one that is coming for my head now. Then I want to eat him up.
Watermelon, why are you making noise? Stop making noise, my friend.
Who is this one?
How are you?
Shisha is my boy now. Shisha, go and sleep now. You are bringing mad people. Shisha is too normal for me. Why are you in the darkness?
I don't have electricity.
And why are you inside the bush?
Nyakwar,
Shisha, how are you, my boy?
who is your boy? Am I your mate?
You are my boy now. You always see me and you run away now. You always run away.
You are a small boy. Koro ni aje?
Achia ni aje, bro?
Poa sana.
Shisha, you are dating my ex, Mama Aro. You gave my ex pregnant.
Why is Nyakwar like this? You know this is my woman. I'm not used to see her like this.
No, Mama Aro is my ex now.
Please, I'm talking to Nyakwar. My mama is Nyakwar.
Nyakwar, they just call you a mama. You are calling Nyakwar.
Yes, my queen.
Why are you calling her mama now? Is she an old woman?
Nyakwar is my love.
Why are you calling Nyakwar mama? Why are you calling her old woman now?
No, I was DJing for Nyakwar when she was serving tea. But now watermelon has come here kiu. Hey, chicha kumewaka huku bwana.
Okay, Nyakwar, serve your tea. I will wait for you guys. Collins.
Yes, no problem, watermelon.
Collins. Actually, I wanted to come and beat you. I wanted to come and battle with Nyakwar.
Okay.
Nyakwar, are you okay?
Let me tell you, official Shisha, Nyakwar have never been okay. She have never been okay.
Nyakwar, what is it?
But come to talk of it, Nyakwar, her hair looks different. Nyakwar, what's going on with you? Is a memory card no?
Koro Nyakwar yako poa ama ni nini?
Hebu sikia ngoma zenye naweka.
No, I'm good.
Simsikie ngoma zenye naweka hapa, hebu sikia.
Guys, what's going? My family, what's going on with Nyakwar?
If you hear Koro playing that such kind of a music, Nyakwar has smoked bang.
Did she eat Igbo? Is she the one playing that music?
Yes, Nyakwar has taken a traditional tree.
She shop Igbo leaf.
Why is she? Oh, Nyakwar, why are you not talking to me?
Don't worry, my people have already informed me. You see, Shisha, you are a small boy. That's why I say you are my boy. They have already informed me what's going on with her. I have my people, they will give me tea. They have served me tea already.
Can somebody tell me please? I understand.
You don't have anybody.
Guys, ni nini imefanyikia Nyakwar?
That is why they have not informed you. If I want information, I get it 2 seconds.
Guys, mkuje mniambie jamani, nini nisikuwe na joke na labda mtu anaumia.
Woi! Si bobo. Woi. Simu yangu imepasuka. Lakini ni kazi ya mtoto wangu wallahi.
Nyakwar, mbona unalia?
Umgi to tinde to kakalo to nyithindo wacho ni ne msungu cha, ne msungu cha. Eh, DJ.
Nyakwar.
DJ, what happened?
Nyakwar, did you do this? Did you mistakenly do this today?
Yes.
Nyakwar, look at me. Did you do this?
Jirende na sio wagi umgi. Ne waonge kwe jodalawa.
Is chambering you.
Jirende ne manyo nyaka sufuria kuon molal e dalawa.
No, forget. Me myself, I'm a shamba now.
Ne walewo e gweng'wa.
She's chambering you, not me.
Odno to pod chwer nyaka sani.
She's swearing for you. She's laying curses on you.
Ne dwaro nyaka gowa piny.
Shisha, she's laying curse on you.
Ne waninde mesa gi minwa.
No. She's saying that traditional food very, very food.
Aninde mesa gi minwa.
Only smoke traditional food.
Geno ne onge dalawa.
Oh, she went to take bangi.
Napenjora nanyalo chomo kanyo Nyasaye, sikul be ok adhi.
Yes.
Eh, ne wanindo mawinjo matek. Abiro nyoni, we unijui wewe.
It's like Nyakwar just tested Kolo.
Jirende ati mimi leo nataka kanyaga Nyakwar na evidence. Evidence gani? Nothing you know about my life. Umesikia? Nothing you know about my life, baby. Mimi ukinitusi, unanitusi ile ya kunisifu hadi. Oh, ameficha mtu kwa nyumba. Oh, anatongoza ni watchman ama ni mechanic. Kumaanisha niko na jina. Unanipea jina ingine yenye siwezi tongoza mtu broke man. Natongoza somebody who can have something. Huyo ndio mtu naweza dinya. Mimi nakuanga na kuma demand bana. Kuma yangu itumiwi haoyaye, haoyaye. Mtu anataka kutamba kuma ni kama kuna kesho. Umesikia? So mimi and you, we are two different things. Leo umewacha story ya kuficha mtu chini ya kitanda, umeleta story ya familia yangu, wote ni walevi, hakuna nyumba kwa kina Nyakwar. I admit, and comment section I say we don't have it. Si mmeona sijaleta ile ya kuweka. Turkana boy, unaambia nani stop it? Kwanza ulivunja kitanda wewe.
Turkana boy, hebu nipigie kwanza. Haya, Turkana boy. So what is wrong with Turkana boy bana? Turkana boy. Ah. Hebu nipigie nipeleke delivery bwana kesho Eastleigh.
Bwana yangu anamkata.
What is wrong with you?
Hata jui Cindy ni nani huyo bwana mwenye anaita. Tupa tupa ama. Bwanangu tupa tupa. Ama mgani? Mwenye anaweza tongoza Cindy. Eh? Uchoki kwani wewe Kolo ama mimi? Jesu unaongea na Kolo. Kolo, Turkana boy anasema unataka 1500 kwanza. Unataka? Amesema anataka 1500 Turkana boy.
No problem. Turkana boy kwa namba yangu. Turkana boy alituma Eastleigh.
Abi.
Nikaenda fuel. Nika fuel kwenda Eastleigh, nikakaa Eastleigh 2 hours nikakosa mtu ashiki simu. Na ile jamii ya Eastleigh manze. Nika fuel kuenda kurudi. Sasa surely. Huyu mtu alikosa kushika simu the whole day bana. Akanipigia 7 PM jioni. Nikamwambia Turkana boy, juu ya heshima tu nitumie tu, hata sikutaka nimwombe pesa mingi. Tuma tu 2000 ama 1500 ama hata 1000 tu nikimbize hizi vitu the following day. Sijai muona. Sijai na Turkana boy tena. Ashiki simu, I respond to message. Unajua mimi naye kusimpu kwa inbox ya watu ni ngumu sana. I don't do that. I only text once or twice then I watch. Amesema angalie. Sijui simu yangu imevunjika bana. Si haisomi anything. Si nimeonyesha simu yangu imevunjwa. Ona. Ona simu yangu. Haisomi anything, labda ni I don't know kama ametuma anything. I don't know. My phone is not reading at all. Haisomi anything. Okay? Simu haisomi anything. Imevunjika. Ni maswala.
Sijui kama ametuma mpaka nimalize live niangalie kwa hii simu. Okay. Hizi mashida gani sasa? Let's talk about Marcus.
Kiani hujui na deal na Nyakisumo siri. Nyikisumo lelo wabro lawi e TikTok kama siria. Wabro lawi e TikTok ka ikia. How did you broke your phone? Kolo uliongeleshwa na Turkana, I think si mimi.
Ona. Tukona boy, tume 3000 only. Mimi sitaki kukon, ni fix tu simu. Kwa leo utabuy phone nyingine kwa Mungu atakujalia. Mungu ona bwana. Sasa biashara itafanya ona. Mimi sitaki kukon, you can pay fundi.
Hati za Kapela ulipika Zaka Pela aliwacha na boutique.
Me I don't need you can pay the fundi for me.
Mwambieni Nyakwara akiwachwa na wachwa na something to do in life. Boutique yangu ina worth a lot of money, ni ya huyo Zak. Mwambieni hivyo.
Muonyeshe gari yako, acha nione.
Anawachwa na ameinvest. Si eti naweka mtu atumie akili. Alimtumia Zak, si ndio? Na Zak amewacha kama amewacha biashara ya nguo, kumaanisha niko na akili.
Ndio hii hapo.
Mimi sio yeye ameweka mwanaume anapiga kama ng'ombe.
Hata iko full. Acha nione ikiwa full.
Kolo, simalizane na biashara na nani anakuongelesha kwanza.
And sasa umejua nataka kuongelesha na yeye WhatsApp nikishamaliza. Okay, sasa hii siwezi ongea na yeye kwa sababu simu yangu imevunjika.
Thank you.
So nitaona vile nitafanya.
Na wewe pia Masai, hujui unafaa kutype huko kwa Kolo ama unafikia Kolo anasoma comment yako. Kwani Masai wewe hujui TikTok?
Oh,
Elugu nyali no mesidai. Ya elugu.
anafikiria nimeku host. Kuja type hapa ni co-host nani?
Oh, ndiana type type hapa. Elugu nyali no mesidai. Enda kwa live ya Kolo mwambie venye unataka. Asomi.
Oh, mi sielewi venye.
Mtu yote amedenya Cindy hakunanga mwenye anakuanga na akili timamu. Sijui mbona wanaume wanatoka kwa Cindy kama akili imeruka.
Mi sijui.
Sijaiona mtu ametomba Cindy akakuwa sawa. Wote wanakuanga tu hivi mdomo.
We. Usijaribu kutusi Turkana boy. Turkana boy anafaa kunitengenezea.
Wachana na Turkana rafiki yangu mbaya, wacha nikwambie, lakini sijaiona mtu ametomba Cindy akatoka kwa Cindy akiwa normal.
Turkana boy, click on my profile.
Ongea na yeye haraka haraka we Kolo, ongea na Turkana boy.
Click on my profile ukuje kwa hii live. Mwambie akuje huku atype mimi.
Ako na red luck. Imagine sijaiona mtu ametoka kwa kumea Cindy kama hayuko sawa, yani ametoka kwa kumea Cindy kama ni normal person. Wenye wote wanamtomanga tu wanang'edhia tu kila saa. Sijui kuma ya Cindy iko na sura gani? Mimi nimeshindwa kuelewa. I don't think kama kuma ya Cindy ni legit. Kila mwanaume akitoka kwa kuma ya Cindy amegoro. Hata Turkana boy alikuwa mzuri. Tangu atange Cindy, vitu anaongea kwa TikTok ni different na Turkana boy. Mtu wako Amerika lakini words zenye anatoka kwa mdomo tangu atombe Cindy ni tofauti.
Napunguzi hapa.
Mali safi vile alitombanga Cindy, vile anaongeanga TikTok amegoroka tu, akuangi sawa.
Turkana boy.
Kila mtu tu ako tu na shida mwenye ametomba Cindy. Shida ni gani kwa kuma ya Cindy? Hata to Ali.
Turkana boy, come and type here. Come and type here very fast.
No, Turkana boy, Kolo host me. Go and Kolo mwambie na Kisungu, konege Kisungu. Asikiangi Kiswahili. Mwambie.
Turkana boy, I am live on my page. She's live on her page, okay? We just co-hosted. So come on my live, then we're gonna
Unapata mwanamke mchafu mwenye ajui hata kuosha kuma, anatusi mwingine ati ni mzee. Wewe huyo mzee ni mneat kukushinda. Even the way I dress myself, the way I make myself to be neat, huwezi nifikia wewe. Mwanamke nimefundisha na kuletea manguo unanunua kutoka kwa shop yangu. Eh? Unaniambia nini wewe Cindy? Na wenye unawataja taja. Umeona wewe mwenyewe umekuja kwa biashara ya manguo ukashika hivi mdomo. Umeenda kwa baa yangu umeshika hivi mdomo. Takataka hiyo unaniambia nini? Kununua gari ya 1 million ni achievement kwa maisha yako. Mimi niko hadi na lori naweza kukuhamisha kupeleke nyumbani takataka hii. Unafikiri mimi nimelala kwa masikio. Kazi ni kutamba na wanaume. Takataka. Usinione hivi mimi ni Nyakwar. Nikipata mtu ananitomba na discipline, ananitomba na heshima. Niko pale na mbora kwa achievement. Siwezi kukutolea suruali unitombe na unisaidie kwa maisha. Unataja mitupa tupa. That is a very gentle guy. A person who make achievement in my life. Hata umuongeleshe gapi? Yes. Unaniambia nini? Mimi siko kwa TikTok kununua magari mapya ya pesa mingi. Kama ni gari naweka kwa barabara ifanye biashara. Umesikia? Sikukuja kuonyesha watu what I have, ninunue gari we bebe broke man kwa gari yangu.
Ninaweka gari ya mishe mtu ipeleke nyumbani. Kama uko na mzigo, contact Nyakwar. Mimi silali na koma venye mmelala na koma na tambwa maajabu maajabu. I'm different with you. Umesikia? Mimi ni Onyarukuyu. I invest. Mimi ni Mkikuyu, mimi sio Mjaluo mwenye unataka tu outig na kuweka mwanaume utombe kwa nyumba. Ati niko na which secret? Unaweza talk about Nyakwar. Mimi si malaya first of all. Which secret you can talk about me? My family ni walevi. Nyumba mamangu ana which secret? Yes. Kila saa kutusi gari za watu, gari za watu, gari za watu, gari za watu, kutusi hii. What is gari hii yenye kila saa hii, sina fuel, hii, sina hii, hii. Oteke sahi. Sahi TikTok, oneni. Ni ngumu kama una akili. Kama ulikuwa umeweka pesa kwa bank na haujai itafika mahali hiyo pesa ndio unatoa unalipa nayo rent. Hebu ona hiyo uchungu. Hii pesa yenye umeweka yenye circulate, unatoa unalipa nayo rent. Utaitoa ununue nayo chakula, utatoa ununue nayo school fees. Sasa hata ungekuwa na biashara, faida ya biashara can pay your house. Ukuwe na millions of money and you don't know how to circulate money. You are nothing at Nyakwar. What are you telling me? Ati pesa imenyamaza kwa bank. Pesa imenyamaza kwa bank, kazi ni kukula kuku. Ukipata anararua kuku, mwanamke anahaibisha Wajaluo TikTok anakuanga binadamu ule dem. Comment section. Are you serious? That lady is normal. Mtu wako VIP. VIP. Mtu anakula VIP. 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 Cindy anakula na ibisa Wajaluo wote. Na umeitwa VIP. Na nini? Buffet. Buffet alipakua
About coming through.
Wewe utamute ama umute bro.
That's why I had to replace you.
Buffet. Buffet tulienda kwa kina Rachel. Buffet huyu mtoto alikula chakula hadi nikaona aibu. Oh, alipakua. Ule mtoto anafikiria kila kitu imepangwa kwa buffet inafaa iende kwa tumbo. Mtoto wenyewe aliweka hadi njugu juu ya kuku. Alipakua kadhalika. Mnasikianga chakula inaitwa kadhalika kwa matanga. Si ndio aliweka hadi simuoni mali yako. Wacha kae sasa kwa meza anakula kwenye kwa burial. Burial mtu ako na shida analia. Si ndio alikula ni kama yeye alijua kifo ya huyo mtu. Na sasa amekuja hivi kichwa. Idhi marach. Idhi marach. Unaenda mbaya. Kula kama mwanamke bwana. Kuaibisha Wajaluo kila siku Olundi. Unani address na kwetu. Bloody fool. Idhi marach. Hey, kwa matanga. Kwa matanga venye watu wamedress well. Nyakwar alipiga luku, alafu mnipate na kula hivyo. Ninaambianga the ladies hayuko normal. Mnafikiria huyo dem ako normal. Huyo mwanamke hata alikuwa anakuja kwangu ili aniue kabisa. Ni nini kila saa alikuwa ananibisia mlango? Akishakuja anapiga ng'ombe picha. Alikuwa anakuja na kitu Cindy. Cindy hata nataka turudiane na yeye kutoka juzi ni vile nilimkanyaga. Nikamwambia I will never be your friend. Ninamuuma. Si alikuwa na ameanza kupanua mdomo kunisifu sifu. Hey, Nyakwar kuna heshima sana. Nini Wakikuyu wanamharibu? Usikutaki. Sikutaki. Si kama ni wewe ndio rafiki umebaki. I'm still repeating. Hiyo video nimekuma katuari. Sikutaki. Eti Nyakwar Don atusalimie. Don, unaambiwa uongee na watu.
Kwa ni nini inaendelea? Cindy amefanya nini?
Here with me, you had a home.
Hmm?
Sasa mimi naenda kukuanzia wapi? Comment section. Endeni mumuongeleshe. Mimi nimechoka. Endeni mumuongeleshe.
No, you don't have to explain. Kama amekukosea pole, achana tu naye. Usikuwe na hasira mingi sana. Cool down.
Usipatiwe blood pressure na watu. Relax. Unajua wewe ulikuwa mtu mzuri. And I always know you're a good person, so just relax. Ama nimesema kitu mbaya?
Uko sawa, ni sawa basi.
Yeah, sawa.
Basi piga story na watu wako kidogo. Piga story.
Acha mimi nitoke. Sawa mama. And give stress moro kai.
Asinilete ujinga hata siku moja. Asiwahi niongeleshe vibaya. Umesikia? Mtu anakula kama mjinga hata ana table manners. Kaspa, piga block mtoto wetu. Piga hata huyu takataka amekuja hapa ameandika nini? Umeblock oh. Piga block. Na moderator yangu pia ni tajiri mjue. Anakukanyaga. Yes, na ananipenda venye niko. Juu niko na ubongo. Nimechoka na huyu mdemu. Anashuka kwa Emma, anaenda kunitusi juu nilisema I will never be a friend to this lady. Huu ni miserable life. Kila mtu amtaki, hata wakina Trisha wamtaki. Hakuna mtu anamtaka huyu mwanamke. Kila mtu anamwogopa kwa function. Kila function hakuna mtu anamtaka huko. Asinipe pressure ya maisha. Mimi hata nikikutana na Cindy mbele ya Mungu, Cindy hawezi nipiga. Hamjui mtu mnaongea naye. Mimi nakupiga na formula. Formula. Nikishajua unaweza nipiga, mbona nitembee bila chumvi kwa mkono? Mbona nitembee bila chumvi? Ninakuwekelea chumvi ukisugua macho na kunyorosa sawa. Mimi nikishajua unaweza nipiga, nitembee bila chumvi, niko na akili mbaya. Chumvi, wewe unafikiria niko rada yako? Unaanza tu hivi chumvi pwa. Unasugua macho na nyakwara na kunyorosa. Nikuje bila chumvi kwa mkono kwa fight, kichwa yangu ni mbaya. Nikuje kwa fight bila chumvi kwa mkono na kumwagia kwa macho. Dada yangu nasugua macho na kunyorosa vizuri kabisa. Hey! Mimi hati mwanamke akuja pigane na mimi, chumvi naniletea nani mimi? Mimi sipendi huo mwanamke kwanza. Si eti mnamwacha eti mnapenda Cindy. Mnawatch ili mtoe depression, mcheke venye anafanya. But the lady, first thing, very dirty woman. A woman with no integrity. A person who cries. Sasa analiona mboka ya kilio ileti pesa. Akabeba mzigo akarusa kwa nyumba. Mkuleta mzigo ni ile afanya drama ya kupigana. Wanapigana 4 hours. Akimaliza kupigana comment section inaandika mboka, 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 mboka. Sasa hiyo tena imetulia. Apigani. Juu watu walichoka na ile vita kila saa. Pungulu kupanga leta namba basi tumwamize. Kila mtu akajua ni mboka. Hakuna mtu anamsaidia sasa juu ya mboka. Afungue live apige tap tap ndio tunapiga kitambo. Awachane na mambo yangu. Mimi nilishafunguliwa macho. Nilishafunguliwa macho kitambo na kina Kenemu, wakina Kaspa macho kitambo. Na wakaniambia Nyakwar, anza kuamuka, wacha kulala. Na wakanipigia simu group call kutoka US, America, wapi wapi wapi, penye magift wangu walikuwa group call wakiniambia enough is enough, look for something to do. Na useme unataka kufanya nini? Na hivyo ndo walinifanyia biashara na wakanifungua na wakanirusa chini pungulu. Na and wananiklapianga pali sina, bado wanakujanga wananisupport tu. Penye nimekwama watanisupport juu waliona ninakuwa naweza amuka asubuhi ape watu chakula, uze pombe. Nikiingia live mnaona counter imejaa pombe. Sio ati ni pombe moja moja, imejaa pombe. Kumaanisha nilitumia pesa yangu ya TikTok wisely. Sikupata mwanaume nitumie 150. Mimi nilikuwa napewa. Mnaona hata huyu tupatupa anataja. Huyu tupatupa anataja. Uliza yeye boutique ya Nyakwar, boutique yangu. Huyo mwenye anasinda akitaja huyo tupatupa. Tupatupa ni a man with brain. A man with brain. Ni mtu mwenye alikuwa kwa maisha yangu kunisaidia. Nasikia amekuja kunifungulia simu naambiwa wangu hapa. Unacharaza mtu mwenye anauza manguo zake, niko Isili. Sasa hiyo nimeendea matumbo bado niko Isili, naendea madrasa za wanawake na nguo kali kali huko. Wewe Umekaa chini kama super drum, ni kukula makuku kwa nyumba yako na vitu tamu tamu, na ukienda Kenny chicken 16 pieces of chicken and you are a woman. 16 chicken pieces and you are a woman. Unajilinganisha na mimi Nyakwar Janeko. Mtu nitaongea hivi online na baisa moja niko kwa soko. Nachokora vitu za kupika kwa hoteli. Leo mimi ndo niko job. Wasichana wote wako off. Umekaa chini wewe unani address. Unani address na kwetu. Nani ajui mabrother zangu ni walevi hapa? Nyinyi pia comment section mnaleta msene yenye nimewahi waambia. Nani ajui? Brother wangu wote nimewahi waambia ni walevi na sikuficha, mnajua hizo siri. Anasema ya nini sasa? Hiyo itamsaidia na ati niko na evidence ya kwao. Kwetu ndugu yangu ni walevi wote. Hadi wanalala chini ya gari. Nani ajui hapa? Haya, yeye anawaambia ndugu yangu ni walevi. Na brother ya Cindy anakimbiza mama ya Evans na kisu kila siku, anataka kukatakata ndogo ndogo. Yeye haoni ya kwao, ananika ya kwetu. Wao si anakimbizana na kisu village. Anataka kukatakata watu singo ndogo ndogo. So wetu wenye anakunywa pombe ndiye anaona online. Na yao wenye anakimbiza kila mtu napanga katekate ndogo ndogo haoni. Kila saa, brother yangu ameshikwa. Hatuchangi. Kwanza ulitusi polisi juzi wewe. Wewe ulitusi polisi juzi. Wewe. Wewe kwanza kenye ulifanya mistake kutusi ule polisi ulikuwa na charaza, ungenyamaza. Utafinywa wewe mwanamke. Wenye wanakupea advice eti ni America nothing mkono ya serikali ni refu, acheni kudanganya Cindy nyinyi watu. Mkono ya serikali, afadhali mimi natokana na hivi na hivi. Awache kuingilia na ajiulize mbona Jeni hajawahi mrespond. Hata jana kitusi Jeni hakumrespond. Hadi sijui jina ya huyo karau yenye anaita hapo alitoa wapi? Kwanza wewe utafinywa mtoto wenyewe. Nimekuibia tu siri, utafinywa. Wacha kupigana na makarau na majina zao kwa online. Hiyo inaitwa cyberbullying. Utafinywa. Cheche ataweka paybill kwa live yake. Cheche utaweka paybill kwa live yako. Huyu mwanamke atakuja kufinywa vibaya sana. Mwenye anamdrag na ile ataja hadi jina ya makarau ovyo ovyo kwa TikTok, utafinywa wewe. Cheche ataweka paybill na lazima upige mafi kwa ndoo huko mbele ya Mungu. Hata ita take 2 weeks ama 3, lazima ukunie kwa ndoo wewe. Hiyo video si kila mtu alikwambia wewe unajua karau mwenye umetaja jina ni nani? Wenye wanajua huyo karau alikwambia aje? Mdomo naropoka kama blow dry. Utakanya mkono ya serikali ndefu. Charaza watu wa TikTok wachana makarau pole pole. Ibro nyoni. Hey. Unajigamba hapa TikTok juju mtatolewa 300,000 kwa TikTok. Mnatusi. Mimi polisi hizi ni stua. Nani? Kanyaga watu kifikiria usituliwi na polisi wewe. Geoffrey atakutolea 80,000. Geoffrey. Na ujue huko kwa jela hakuna kuingia kwa live TikTok. So venye tutakupata pia hatujui ba. Tulia mwanamke, rudisha akili chini. Wacha kembele mbele ya kuingilia hadi unatusi, unapewa majina za uongo za makarau, unacharaza hizi polisi. Nyako dhibedo ni mopogore mbele ka akwalo ni siri. Mbele ka dhibedo ni mopogore. Gima ni expect cha kaka dhibedo ni mbele ka dhipogore ni akwalo ni siri. Ti mariek midhogi. We yanyo jok minene yanyo madongo dongo go. Dhi bedo ni matek tanuoni kendo. Anuoni ni dhi bedo ni matek ma ok ibi amini. Hey. TikTok minene ikete geno ni. Hey, dhi bedo ni matek osiepa. Dhi bedo ni awinjo umbi kamoro ni dhi bedo ni matek. Anyisi mana matin. Mana matin, ok adwa wacho ni mang'eny. Dhi bedo ni ma hey. Sai watu wanafuata sheria. Hivi kwa koti ni hivi na hivi na hivi na hivi kulienda. Nyako. Unadanganywa na wenye wanakuambia tutakutumia 100,000. Nini huyu naye amenikaza na kunitumia request. Tangu anze kunitumia request. Achoki na mimi. Achoki tu kabisa. Ni nini unanisumbua akili? Kijana, niko na depression. Tafadhali tafuta mtu pe mimba, uko na kiti mzuri ya kulea bibi. Unanisumbua sana. Uko na kiti, tafuta mtu oe, upe mimba. Arukeruke kwa hizo viti zako.
Ni nini kila sana kudecline una request tena? Mama, ni drop anakuja, ni drop anakuja. Nimemkosea nini? Eh? Ako na viti ya kuoa. Awe mtu. Aweke kwa nyumba, ache kunipea headache usiku. Hmm? Aol. Yes. Mimi venye Mungu aliniumba. Unaona venye mimi Mungu aliniumba, hakuniumba na prideness. Sina pride and I will never hate anybody in this life. Maisha imenifundisha kukua calm all the time.
Kaparo
And that's why mimi huwa na receive new customers in my club day by day. New of them. Sio wenye kila siku. New of them. Because ya kukua calm, kukua calm. I'm a very calm lady. I don't know how to talk about mali ya mtu. Whatever hata Collins akiendesha gari ya nini, hainihusu. Hiyo ni ya Kolo. No mara ukuwe na nyumba ya kifahari, hainihusu. Naseme Cindy amedharau watu, lakini Luo ladies wako pale pale juu ya kumdefend. Mbona mna defend ubaya wanawake Wajaluo? Mnaona anafanya nini? Cindy ana kitambo ni mimi nilitoa huyu mwanamke kwa kutusi Wajaluo sura mbaya. Akienda kila event ameshafungua chai. Mwanamke na Cindy mwenyewe ukiona mgongo yake, mgongo peke yake, I think the lady anafikirianga she is beautiful. Mimi ndo nilimchamba nikamwambia enough is enough kwa kutusi watu sura mbaya, ndiye aliwacha. Kitambo alikuwa akitoka event, the first thing mwanamke kufungua live ilikuwanga ni sura mbaya, anaanza kuita watu one by one. Unaona nani? Sura personal. Unaona nani? Siku yenye watu walijua, waliona Cindy life life mgongo huku bega inakaa kama ya Kolo wakati alikuwa na pesa mingi akienda tizi. Bega ya mwanamke bako mtu anakaa na unatusi watu ni sura mbaya. Mimi ndo nilimtoa kwa hiyo jinga ya kutusi watu ni sura mbaya. Kitambo alikuwa akienda kila event, akirudi lazima chambe mtu sura mbaya. Mimi ndo nilitoa Cindy. Hadi kuna wengine ana inbox, leo nataka kucharaza na nini, niliona namwambia stop it. Na akauacha. Mbona ujiulizi mbona aliwacha kutusi watu kila event akitoka na discuss sura ya watu? Ni mimi nilimstopisha. Eh? Kila saa telling people what you have. Niko na gari ya 1 million. Niko na mama yangu nimemjengea na kuma. Sijui Nyakwar ananiambia nini ako kwa takataka. Nyakwar anafanya achievement. Siwezi kuenda kwa nyumba ya 50K na sina biashara inanilipia rent kumanina. Mimi ni ajusa. Ajusa mwenye anajua biashara yake. Lazima ajusa apate pesa yenye. Ninajua hii biashara nikiweka hivi na hivi rent sitalia TikTok. Masikia? Na wacha nikwambie baby, siwezi kutoa 1 million na nunua gari. Na kuna second hand ya 200,000. Second hand ya 300,000. Second hand yenye mtu amepata shida urgently. Second hand iko nitoe 1 million juu ya jina. 1 million juu ya jina na kuna second hand. Naendea hiyo second hand inisukume venye nataka. Competition ya TikTok mimi Nyakwar Janeko na kuna second hand. Ha? Second hand ndio mimi nanunua hizo. Zenye mnaona hapo. Sisi tuko Kayole na akili. Wacheni niwaambie tu leo, tuko Kayole na akili. Ati ninunue gari mpya na gari kila saa pu pu pu. Imeharibika. Hey, karibu nimalize. Yeah! Ni kama kondoo inalianga ndani. Me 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 me. Okibikelo na nyako. Mimi utaniletea mimi. Sisi ni watu we build friends outside the TikTok. We build friends. Tulibuild marafiki kwa hii app. Marafiki. Natuambia nini? Kazi ni kujisifu mbele ya watu na kwanza umedharau watu. Si ndi mwenyewe kutana naye nje hata hawezi kukusalimia. Comment section na nyinyi mnabembelezanga huu dem ya nini? Na hata nje peke yake this lady cannot greet you.
Hawezi, afadhali mimi nachekanga na kila mtu. Huyo ukutana na yeye uone venye atakuruka venye akujui, na ni wewe umempatia followers na jina TikTok. Mtu anajiita celeb na hata anavaa kama sijui nini. Celeb ya kuma takataka. Celeb mwenye analia ndiye hawezi jituma. Celeb tangu tuanze kupata pesa hii TikTok, huwezi hata fungua kibanda ya sukuma, unasimama sinagogi, mbele ya sinagogi ati tangu nikuwe celeb. Celeb gani? Wewe unajua celeb ni wakina nani Kenya? Bega TikTok kama Nyakwar hivi nisimame kwa sinagogi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tangu nikuwe celeb niko na akili nusu. Celeb wa kuomba TikTok nipewe msaada. Nisimame sinagogi nikiambia Bwana Yesu asifiwe kanisa. Leo mimi nimekuja mbele yenu, mimi ni which celeb are you telling us? We are beggars calling ourselves celeb beggars in TikTok app. Which celeb you people are you talking about? Mimi celeb, mimi ni celeb, watu wananijua celeb, celeb, celeb maka chief. Hata gifter wenyewe ndio hata kwa hii TikTok wenye wametufanya tumekaa kama watu ni magifta. Sasa ndio maceleb, sio wewe. Celeb na hujaiona Diana Bahati yako kwa TikTok. Sina hii. Sina hii. Ushaiona Ambare kwa TikTok? Sina chakula ya mtoto anarudi shule. Ni sisi beggars. Tunateseka TikTok na mnajiita hapa maceleb. Magifters wakisha wabadilisha masura, mnaanza kuwa masoft, mnajiita maceleb. Bumbu clat.
Siku hiyo wengi watalia na kusiaga meno yao, watalia na kusiaga meno yao. Me! Me! Ni umbwa mwitu gu gu, ni umbwa mwitu kule ndani, ni umbwa mwitu gu gu.
What happened to her? Guys. Nyakwar, talk to me now. Are you okay?
What are you talking about, young man? How can I?
Are you okay, Nyakwar? I said, let's battle. I'm not seeing you.
I'm very much. Why are you worrying about me?
Why will I not be worried about you?
Why are you worrying? Okay. Drop, drop. Okay. I think my brother is now sleeping.
Drop, drop, drop.
Okay.
Let's go and meet.
Let me drop, then you drop.
I want to battle you.
I come back. Okay. Okay. Battle me. Yes. Battle. Battle me. Pangusa mdomo. Wewe unaonanga kama yeye pangusa mdomo kwa matanga. Ushaiona akipangusa mdomo? Umeshaona yeye akipangusa mdomo mbele ya watu?
Nyakwar, are you ready to do hands off game?
Mbona mimi nikuwe mclean na yeye anakuanga mchafu? Nina act venye yeye ni mchafu.
Let's do quiet game.
Mbona mimi nipanguse mdomo na yeye mwenyewe mchafu kuruka? Mbona mnapeweleza punda kwa mteremko dhako molele nyaka lunde na huko na mtu mchafu hadi ndani ya koma, hadi anashika mafi na mkono,
You want to raise your leg, Earth angel, no problem. Your leg will be raised above the roof. May God give you a man that will raise those legs and you will be shouting harder, harder, harder. That's the kind of man I pray for you. Nyakwar, how are you?
eh?
How are you?
Mzuri. Ah, I'm good.
You are doing karibu, karibu, muzuri, karibu. Are you having dry spell?
I'm good. Hey, hey. But soon Cindy come in my house and take my underwear. So nowadays, I used to remove nini fuel in my underwear. Nowadays, I produce a lot of watery. I cannot even sleep with anybody in my life. Please, I'm going to put me in prayers.
Thank you.
Put me in prayers. Put me in prayers. I'm going through a lot in life. Yes. Put me in prayers. I'm telling you the truth. I'm not okay.
You are just bringing water whenever you see them.
I drinking water, yeah.
No, you are just bringing water. Water will just be coming out.
Okay. Oh, you now have 500.
Nyakwar, don't worry. Let's just talk. I want to talk to you. What's your problem? We do three battles. We are doing three battles because you are not focused.
Only three battle. Only three battle. Then we go to the serious talk. It's okay. So can we be here with three?
Okay.
Then we go back to serious talk. Me and you. I want to tell you everything. Three roses, my people.
Okay.
Three, only three battle.
Everybody drop roses.
Then I want to talk. You see, I thank you for the roses.
Thank you so much. Thank you. Thank you, Khadija. Everybody drop a rose.
Tracy, thank you, my love. Thank you, my Meryl. Hey, mimi nikikula hivi hadi naweza
Everybody drop a rose. Okay, yes. As we can see, my dear, you are not okay. Everybody drop a rose.
Hey,
Nyakwar, my people say you are not okay.
where?
You are always something like you are doing muganga. You are doing like this. You are praying. You are. I said, I've never seen you in that mood before.
Anjome, come back, my love. Thank you, teacher.
Two people drop a rose. Two more roses, guys.
What are you telling your people telling you what?
They said you are not okay. Somebody saying you are not okay.
Yes, I told you I'm not okay. Can you wait? I'm not okay. I'm telling you the truth. I'm not okay.
Not okay. One more rose.
So Nigerian people is talking about Kenyan problem.
The person that came here is a Kenyan.
Who tell them I'm not okay?
Go back. Thank you. It's a Kenyan person that is saying it.
Three roses.
What is Nigeria? Nigeria. I have Kenya here. I have Nigeria. I have people all over the world here. Are you okay? Do you think I'm a local champion like you? You are saying Nigerian people.
Oh, and
I'm an international brand.
Nyakwar, I'm an international brand. I'm not a local brand.
So because you are international brand, can I throw my breast away from my clothes?
Yes, throw it away. Bring them. I soak them very well. You are not okay.
Please, thank you so much.
Stretch it. Let it fall out of the brazier. Your corset, bring it out. Let it fly out. Let me carry it and soak them.
Guys, anything you drop is times 3.
Organic way.
Thank you, my dear. Roses, roses.
You are not normal.
Hatujamaliza, tunakanyaga hadi leo asubuhi. Mimi ile sasa afungue live.
You are a local brand now because you do is Kenya, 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 Kenya. Please don't talk on my coin, please.
Anikanyage tena. Anafungua na mimi naenda nauza pombe jioni na mrespond. Thank you, Dorube.
Why niko poor Bombay? Why niko poor Bombay?
Thank you. Times 3. Thank you for the rosa, my love.
Thank you, my family.
Thank you, Doro. Thank you so much.
Guys, let's go.
Do it. Nina ananikanyaga na ninamaliza kutoka business na ninamkanyaga jioni. Yes. Sikudanganyi comment section. Mimi sio yule Nyakwar nilikuwa.
Guys, what is Nyakwar saying?
Mimi siwezi ogopa huyu takataka hapa TikTok. Niliona eti anataka kujileta karibu kwangu. Pangusa mdomo, yeye upangusa. Upangusangi.
Hey, she's doing no call.
Mtu anakula hadi nyi wenyewe mna complain kwa TikTok. Have manners, discipline ya mdomo.
Nyakwar, wewe ni moresho. Koma wewe.
Ah, we pia kwenda kuma wewe.
Komoresho.
Ni nini wewe pia Mnigeria?
Kwenda huko wewe, kwenda kwa room wewe, koma.
Ulimi ya pink kama kuma ya malaya.
Hey, wewe na koma, wewe koma, wewe matako.
Wewe peleka hiyo mdomo yako imeenlarge kama kuma haijafinywa.
Wewe manyoko, wewe manyoko, manyoko, kuma.
Wewe wachana na mimi. Malaya wewe. Kuma wewe.
Dakufinya wewe, dakufinya.
Sufinye.
Koma. Dakufinya. Matako.
Finya.
Yeah, dakufinya ni matako.
Matako wewe mkuma.
Yeah, dakufinya ni matako wewe.
Tufinye. Finya. Matako wewe.
Yeah, dakufinya.
Kuma wewe. Ashawo in Nigeria.
Yeah, Ashawo in Kenya. A retired Ashawo.
Ashawo in Nigeria.
You are a retired Malaya.
That's why you have a very big mouth like a nini malaya in Kenya.
Yeah, two retired Ashawo. I'm an Ashawo, you are a retired Ashawo. Matako wewe. Guys, help me this.
Matako wewe mboro wewe.
Guys, snap, guys, snap.
Guys, we are people. We only remain with the two matches. Te,
If my people say they want to deal with you, we'll make you shit, Nyakwar.
broke country. Tell them to deal with me.
You shit.
Broke country. This is your age, 573. Tell them to deal with me. You have only two matches to go. Very fast. I'm waiting for your people.
Nyakwar, we can condemn your career. We can condemn you.
Broke country, take the match.
Thank you, Goldberg. Thank you so much. Thank you, Ghosty. Thank you so much.
Only two matches remain. Thank you, my people.
Thank you, boss lady.
It's asante sana mtoto wetu.
Thank you so much. She have.
Very fast. I want to do my duty.
What's your duty?
I'm going through a lot, please.
So is that your duty?
Can you take me slowly, slowly?
It's okay, Nyakwar, I said it. Anytime you did not do your hair, the way you have respect, whenever your hair is out of your hair, that is when you are misbehaving. You behave like a mad person, but the moment you do your hair, you behave normal.
Today, if you tell me to go to even to put unga, I will put unga. Guys, gift moja ni
No, I'm not doing bad. I'm not doing that with you.
gift only 3 matches ni na huyu, 3 matches.
My people have left. They said you are too boring.
2, we remain with the 2 matches.
Guys, first give times two.
Roses, thank you, my love, for the rose.
Guys, first give times two.
Doro toto wetu, Mungu akubariki mama.
First give times two, guys. First give times two.
Eh?
Thank you, boss lady.
Times 2. We don't want to watermelon to go with our wings.
What is we? What is? Which wings are you going with? If you go with that wings, let me shit on my body. Let me munyamba. Let me munyamba on my body. Munyamba on my body.
Guys, to tap to hang. Let's tap.
Our network is bad. Our network. She's even having an echo. I can hear her voice here. She's even an echo. I can hear her voice here. Is this woman okay? Guys, how did we get into this? Guys, double tap, share the live and follow the host. How did we get into this? Look at her. She looked like Lady Gaga. How are you more? Thank you.
Mia, thank you for the rose.
Thank you, boss lady. But one thing you guys don't know, it's not me, it's her network. Her network is bad because she's freezing. Once her network is bad, it will affect my scan for more. Frida, thank you for joining.
Network yangu ni mbaya. Hebu niulize. Anito, how is my network?
It's misbehaving.
I'm not talking to you, please. You are not in Kenya. I'm talking to the people who is in Kenya. Why are you talking about my network?
No, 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 no. You are a local champion. I'm not in Kenya, but I have Kenyans here. They can even interpret anything you say there for me. Matako. Look at you.
Yes, Doro is already telling me it's good. Who are you to talk about my network? And you are in your country.
Who are you to talk about who I have here?
Can you address your country?
I don't just have Kenyans. I have people all over the world.
While men in Kenya is fencing their villages, you are there fencing your mouth at your age.
All you do is Kenya, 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 Kenya. They only know you in Kenya, Brukenge, local champion. Come, let me take you around the world. I will put you in the map of the world. You are too local. Come, let me take you out of Kenya. Too much of local. That is why you are still here. Come, let me take you. Let me ball. Let me put you in private jet. I can raise your leg in private jet, Matako. I can raise your leg inside private jet. Not inside the, I don't know where you are. How do the Kayole? When they raise your leg in Kayole, you behave like a mad person. Come, let me take you to private jet. Let me take you in the private jet. We go to Mombasa. You enjoy. Has your leg been raised inside the private jet before? You have not explored. You have not explored. You only walk around Kayole and shout like a mad person. Come, let me take you to places.
Mungu Baba, Mungu Mwana. Kenye inaniletea tu si TikTok shida ni Kisungu. Mungu Baba, kama naweza amuka asubuhi nipate naiongelelea hii Kisungu mzuri. Hakuna mtu anaweza kuwa ananiongelesha bada Jehova Jireh.
Yeah, but why are you cursing me? What did I do?
Mungu ukate hii Kisungu ya watu wengine uwekele mimi niamuke nipate iko fluent. Mungu naweza charaza huyu kuma ako hapa mbele yangu, huyu malaya, huyu asawe ya Nigeria. Baba, ni Kisungu inanifanya na kwama kwama mdomo. Jehova Jireh, sijui kulienda vipi. Mungu pia wewe ulijua ukachukua Kisungu ukaenda nao ukaniwachia Kiswahili.
Back to the sender. Back to the sender.
Kisungu inaniwendia wrong day by day. Natamani nitoke lakini toki.
Back to the sender.
Kisungu inatamani toke baba lakini toki.
Back to the sender. Back to the sender. Back to the sender, Malaya. Retired Malaya. Malaya for Malaya. That's what we are talking here. Malaya for Malaya. Ashawo for Ashawo. Ashawo now. You don't know you are a retired Ashawo. Matako. You look like Lady Gaga. Yeah.
Sometimes I look at you, you look like a scarecrow. You look like a scarecrow. I
Nyakwar have learned new English today, guys. That is the new English you have learned. The English that she said the other time, if I ask her now, she cannot remember. Thank you so much, Jinky.
thank you for the gift. Huh?
You cannot remember the English you said the other time. Thank you so much, sir.
Guys, the last match, wame snipe. Doro wame snipe, imagine. The last match.
We took your smelly winning streak because you have a bunch of brookies there. Don't address my people. Address your brookies. Your people are too broke.
Doro, the last match, mtoto wetu. The last match, take the match, the last one.
Yeah.
Malaya wewe.
Wewe ni malaya, wewe ni biashara. Wewe ni mutura.
Nyakwar muliacha podi dhi warum Kisumu. No, mi naenda Kisumu. Nataka kwenda Kisumu, babe. But maybe nakwambia.
If I marry this woman, she will beat me. Oh. If I marry this woman, she will beat me.
Who told you I'm ready for marriage? Who told, even if the way I'm talking, I will get marriage.
If I marry you, you will beat me. I would have married you.
Are you sure I will get a man to marry me? What are you telling about?
Why not?
I have one, I put it under my bed.
I would have married you.
When I want the mbara, I go to the bed, I go under the bed, I take the man, I eat, I eat. I take the man again to the under the bed. Chicha! Chicha leo unanispoil.
Guys, let's go, guys. Hey, leave Chicha. Shisha that I took to Nigeria. Shisha that is running away from women. I want to give him a Nigerian woman. If you say I run, he could not approach them. He ran away.
Our men in Kenya cannot date any Nigerian lady. Please, we know how to tightening our things in underwear.
Hey, he doesn't have balls. No, you can't date Nigeria when you don't have balls.
Let me tell you something today, and listen and listen carefully, young man.
Hey, he does not have money.
Our men from Kenya cannot date any Nigerian lady.
That's why he's running away. He does not have money. Shisha does not have money.
Shut your mouth.
He could not defend himself.
Who told you we don't have money?
He could not even speak English for them to understand him.
Anita, thank you so much. Thank you, babe. This is the last game, please. Be serious.
Yes, this is the last game.
I want to drop you.
Shisha could not even speak English for them to understand him. He was
Thank you, Dora.
asking.
Wait for times 3 to snipe. Mtoto wetu. Hiyo ingechukua times 3.
Guys, let's go.
Thank you so much, my love. My long time giver.
He ran away. We were doing hands up game.
One Rosa. Doro nisaidie na Rosa moja.
He run.
Rosa, guys.
Guys, we need three donuts.
And 5 3 donut, yeah, guys.
You have provoked my people. You wish Shisha, you can never beat the people.
Wamepata. Hi, mate. 3 donut, 3 donut.
Let me tell you, Nyako, I talk to your brokers very well. You want to challenge my family. We can squeeze you.
2 donut. Doro 2 donut.
We can squeeze you.
Ameri, thank you so much.
We will squeeze you and turn you to a mutura.
Thank you, Doro. Thank you so much. Target reach.
We will turn you into a mutura.
This is the last game, please. Don't talk to me like that. I had like a key padlock, a stomach like a super drum.
Hey, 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 don't talk to me anyhow. You look like omena fish. That's how you look. Don't talk to me. Don't address me, Jinky. Thank you.
Times three, guys. Anything when I drop sign times three.
Family, let's go.
This is the last one.
Samoa. See how she's doing, small girl. You want to battle with your father's age. So supposed to call me daddy.
Thank you, Doro.
I wish I'm raising your leg. You call me watermelon. You say daddy, daddy, daddy. That your lips. It will be very sweet when you call somebody daddy. Guys, guys, guys,
Ajobe! Times three. Ajobe, thank you so much. Times three, Ajobe.
guys, they are coming, guys, they are coming. They are coming so crazy, guys.
Ajobe, let's snipe the game.
Let's go. Boom, Jinky.
Ajobe, please, times three. Ajobe, boom, babe. Thank you so much.
Guys, they are coming out. This is no longer a joke. Guys, drop a boosting glove. This is no longer a joke.
Thank you so much. The last game. The last game.
Guys, this is no longer a joke, guys.
Nani akona glove?
This is the last game, guys. This is no longer a joke.
This is the last game. This is the last game.
This is no longer a joke.
Mates, thank you so much.
This is no longer a joke.
Babe, will I be blessed? The last game.
This is no longer a joke, guys.
Guys, this is the last game.
Guys, this is no longer a joke. Here is Shisha. This your person will run. She wants to make us cheat.
Anjome! Thank you so much. Anjome in the house.
Guys, she wants to make us cheat.
Wait, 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 wait. Let's up clap for our Anjome today. Anjome! And you know, if I have Anjome here, I will run.
Guys, they are coming for our head, though. Guys, this is no longer a joke.
Thank you so much. Babe, asante sana.
This is no longer a joke.
Thank you, my lovely, my lovely babe.
No, this is no longer a joke, guys.
Thank you so much.
This is no longer a joke.
Anjome, they want to snipe the game. This is the last game.
Guys, this is the last game. Let's snipe her.
They want to snipe the game, Anjome. This is the last game.
Do we have boosting glove? Guys, this is no longer a joke. Oh. Nyakwar, do you have balls?
I have bosses in the house.
I say you have balls. You say bosses. What is bosses? You have balls.
I have bosses here in the house.
You have Makende. It's like you have a strong Makende.
Who told?
You want to deal us? We're going to bust that your Makende that's growing.
Am I a man to have a makende? How can I have a makende and I'm a woman?
Yeah, woman that have Makende, like you have mind, you have a mind, you have rock heart.
Dildo.
It's what I mean. Yeah.
So I eat women.
No, you have balls, meaning you have heart. You want to challenge. Yeah, that's what I mean. This one does not understand parable. She does not understand sarcasm. Did you go to school at all?
No, you are talking to me because your people want to snipe the game.
If we snipe, it's not part of the game, guys.
Nyabungu aibe.
Let's snipe.
Nyabungu ilal. Ilal kanyo nyami.
Guys, snipe. Guys, let's snipe, please.
I don't know.
Guys, let's snipe, please. Guys, let's snipe, please. Guys, let's snipe, guys.
Guys, they want to snipe the game.
Guys, let's snipe. Guys, snipe. Everybody snipe. Let's do it together. Jinky, everybody snipe.
They want to snipe the game.
Jinky, everybody snipe. Everybody snipe. Everybody snipe. Jinky, guys, snipe, snipe, snipe. Oh, yeah.
Winner, winner, winner.
The last one came late. The last money gone came late.
Kenyans, we are a winner, winner.
The last money gone came late.
Even if your gifter try to snipe, no. Anjome, I cast for my love,
Ah, thank you so much, Jinky.
my everything.
Thank you so much.
Bambo, babe.
Thank you, every other person that gifted. Thank you, good bed.
Okay, so we finished the match. Let's talk for something else.
Okay, Nyakwar, tell me why you are doing like somebody who have something that is turning ahead, a brain. If you have a bipolar.
Yeah, my brain is not okay. I already introduced you. My name is Nyakwar Ganeko. My head is not okay. Sometimes I lose control because of my grandmother is a very sick lady. So I think that spirit come to my head. So I'm not a normal person the way you are seeing me right now. Sometimes I get a lot of confusion. And the last thing, I host somebody in my house and come and take my gondas and take it away. If I tried to sleep with one guy, I did not remove fuel in my underwear. What I can remove is only water. So I'm depressed the way you are seeing me now. I don't know where the lady take my underwear until today. So it's traumatized to me. It's traumatized to me a lot.
No, not traumatized, traumatized.
It's
Say traumatized.
traumatized me, yes.
Yeah.
It's traumatized.
Wow.
Yeah.
So right now, it's only water that is coming out when you sleep with men.
Yeah, a lot of water is coming out of my body. And before she take my underwear, I produce fuel, yogurt, something's unique in my underwear.
But that is what men want now when you bring water.
But since I lost my two underwears, the white and the gray one, I will never be okay. Even if I give you my body, I'm very, very cold.
I'm very, very cold.
Okay, Nyakwar, I want to ask you. So when you want to go back from water, you want to transfer your this thing back to yogurt.
So
You want to start bringing yogurt.
I pray, I kneel down every day.
You don't like water.
No, I want to go back to my senses. That's why I don't like friends at all. I don't like friends. I will never trust any friend in my life. Since I trust one friend and come, my baby caught a lady, a picture piaka, picture piaka, piaka in the toilet. Picture, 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 beating pictures in my toilet, underwear. You know, picture,
Wait, what is picture now? Your lady bringing picture. What?
kupichi, kupichi, picture.
She's bringing water. What is picture?
Hey, watermelon, let me take something.
Photo, a photo, photograph, photograph.
Yes, photographer, photographer.
Nyakwar, you're taking Pombe.
I No, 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 juice.
Nyakwar, I saw Pombe. Nyakwar, I saw Pombe.
No, it's black currant.
That's Nyakwar, are you sure that is black currant?
I can't. No. Yeah, black currant. I don't take alcohol anymore in my life.
Are you sure?
Black currant. I'm sure.
You know drunkards, when they say, I don't take anymore, the next day they will take it.
No, it's a soda.
Okay, it's okay. So the man you met, why did he not do it very well so that you bring yogurt? Maybe he did not position the this thing well. That's why you are bringing only water.
No, watermelon. Watermelon. Since I born a very romantic lady in bed. I have a nice thing in my underwear and I did not misbehave with it since I was born. Even if you count the men I slept until today, only two men in my life. Two. I swear, even if you give me a Bible. So God give me a very sweet thing in my underwear. Can you touch this thing of yours in your mouth? I want to tell you something. Touch this thing. Yeah, I have a lot of hair like that one. My hair, I put that color in my thing. So it's very unique. Even if I send you in your WhatsApp, you will never believe it. It's looking nice.
Can I get it today?
Yeah.
Can you send it to me today?
I will send you today. But you send me euro.
Thank you.
I send you, you send me euro. I send you.
Are you a Malaya? Are you a Malaya?
I am a Malaya, yes, I'm a Malaya, but not misbehavior as Malaya. I'm a liar with intelligent. I'm a liar with brain.
Oh.
I'm a liar with a man. If you don't, if you want to eat this thing, you put me something. You can change my life fast before I give you this thing. You know, and I don't know nowadays ladies were very lazy. Men eat you and run away. Give a man responsibility before you open your underwear. Tell a man the truth, what you want in life. Don't go and sleep with a man and nothing is that man will achieve into your life. So I like my underwear, but the only thing is traumatized me since that lady come to my house and
Ah. And interview you.
journalism, not interview me, telephone kupiacha telephone.
Call you on the phone. Or video you.
No,
Or interview.
no, take the phone and copy.
Question you.
No, taking the photos, yes.
Oh, take you photo, bisa, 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 bisa.
We're taking the photos in my bathroom. I will never be okay for real.
Okay, Nyakwar, can I tell you what to do? I have two pastors in Kenya that I want you to meet with.
Tell me.
One is Pastor Muganga, the other one is Pastor Kanyari.
Can you repeat? No, if okay, talk slowly, slowly. Oh, you want me to meet which pastor and which pastor?
There are three. There are three. The last one is Muganga. You know, Pastor Ezekiel. That one is Muganga.
Yeah, I know Pastor Ezekiel.
Yeah, you can meet him.
Yeah.
He will pray for you. You can meet Pastor Kanyari, or you can meet Pastor Muganga.
I
If they handle this your case, all you have to do is to carry black and red cocoa to Pastor who? Pastor Ezekiel. You give him.
eh,
Or Pastor Kanyari, you go with water, I will pray for you, and you bath with the water. That's all now. Call me the pastors. They are on TikTok.
let me tell you something, young man. Why can you advise me to kneel down and pray for myself like 2 days without eating anything. Fast and talk to God. Me personally talk to God because I think Pastor.
Nyakwar, because I see people posting those pastors on TikTok that they pray for people.
No, wait, wait. I want to tell you. I think Pastor Kanyari is a human being like me. So I cannot go and kneel down for Pastor Kanyari to pray for me. He is a human being too. So how can Pastor Kanyari pray for me and I can pray for myself? Yeah, I can.
Nyakwar, you see me. Nyakwar, you see me, I don't go to church. I pray for myself. But I'm just advising you because of your predicament. Your problem is high.
Eh?
Because of your predicament.
Very high.
Your predicament is too much.
Even you see, I'm not okay.
Yeah. So I want to help you. I want to help you so that you will not suffer. Because now you cannot bring milk anymore. You used to bring milk. You used to bring yogurt. Now what you bring is water. The only man that can marry you now with water is Nigerian men because they like water. I know I'm not sure any Kenyan man will want to marry you now because I know maybe they need yogurt, not water.
No, let me tell you one. No, let me tell you one thing. Water is not bad in women, but there is a lot of water and there is a small water, which is calling in English squatting. That squatting coming in a ladies is coming like this.
I know supporting.
Three. If you hear a man crying like this, wash mimi, clean my thing, baby, clean it. That water is coming, sure. And after 30 minutes, when you go to that bed sheet, you will get that water dried himself. But if you are there, a lot of water, that's not a, you are urine. You urine in a boyfriend bed, you think you are squatting. Urining is there until morning. But squatting, after 30 minutes, you can get no, the bed is very dry. So I used to do squatting. When I eat a man, a man cry like this. Wash me, clean me, clean me, clean me, wash me. But nowadays, I deliver a lot of Lake Victoria in
Nyakwar, the man will say, clean me up. The man will say, wash your mimi, clean me.
hey,
The man will shout, wash your mimi, clean me.
hey, hey, hey.
Wow. You are strong. You are strong.
Yes.
You must be sweet. I'm sure you are sweet.
I'm very, by the way, wait, now I lost my underwear. Before I did not lost my underwear. Even you, if you enter into this thing, you will never come out. If you are very okay, I know very well you will never come out okay. I'm telling you the truth. Watermelon and
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.